Tuangalie somo hili muhimu ya misingi. Nianza kusema hivi kwa muhtasari. Unapokuwa na matarajio ya kuzaa matunda, kwa nini nimeliweka hili somo ambalo kwangu linaendana sambamba na kuzaa matunda? Unapokuwa una mche, mmea au mti ambao unategemea kupata matunda juu yake, hauwezi kupata matunda katika mmea ambao katika kukua kwake hauna mizizi imara. Na ndio maana kabla mti haujatoa matunda yake, ujipenyeza katika udongo kwanza na kuhakikisha unatengeneza mizizi. Kwa nini? Ili matunda yale yatakapokuwa juu ya mti yasiuangushe mti. Lakini endapo tutakuwa na mti ambao hauna mizizi imara au mizizi iliyokatwa, hauwezi kubeba matunda juu. Shangalia mfano mfenesi, uweke ile mafenesi alafu mizizi yake haiko imara au imechokonolewa, itaanguka. Au mgomba, mwekwa mgomba, mnajua kuna baadhi ya migomba inaweka ndizi kubwa, mkungu wa ndizi mkubwa, alafu hakuna mizizi au mizizi imekatwa, ule mgomba unaanguka. Mizizi ni nini katika mmea? Mzizi katika mmea haina tofauti na msingi katika nyumba. So lugha ya mimea inaitwa mizizi. Lugha ya wajenzi inaitwa misingi au msingi au misingi. Kwa hiyo tunaposherehekea katika huu mwezi wa kuzaa matunda, lazima tusiwafundishe tu kupata matunda, tuwafundishe kuhakikisha unapanda mmea na kutunza mizizi. Kwa hiyo mara nyingi tunasherehekea tu na kufanya declaration sana, tupokea matunda, pokea matunda, lakini katika mti gani? Mti ambao unaanguka. Kwa leo Jumapili ya leo nimeona vema tusijikite zaidi katika declaration za matunda, lakini tuangalie mizizi yake au misingi ambayo ni maisha yetu. Kwa mantiki hiyo, somo letu la leo litahusu kuvunjwa kwa kanuni ya uanzilishi au mizizi au msingi. Kuvunjwa kwa kanuni ya uanzilishi. Hii kanuni ni nini? Ni msingi au mizizi. Kanuni ya uanzilishi inafafanua nini? Inafafanua msingi. Mwanzo wa mmea uko chini kwenye mizizi au uko kwenye matawi. Mwanzo wa mmea au uko kwenye majani, kwenye mizizi chini. Kwa ubora wa mimea utategemea mizizi ikoje chini. Na ndio maana baadhi ya miti hata ukikata juu lakini bado mizizi ikabaki, unamea tena. Uhai uko kwenye mizizi. Na ikiwa kwenye ujenzi wa nyumba, mwanzo wa nyumba ni msingi, foundation. Sasa tunaposema kuvunjwa kwa kanuni ya uanzilishi, maana yake ni kufanya mambo ambayo yanaharibu mzizi wa maisha yako na msingi wa maisha yako. So zipo kanuni mbalimbali ambazo hizo kanuni zinafafanua uanzilishwaji wa vitu mbalimbali katika maisha. Uanzilishwaji wa familia, uanzilishwaji wa biashara, uanzilishwaji wa elimu, uanzilishwaji wa huduma. Vitu vyote vinavyoanzishwa zipo kanuni zinazoguide huo uanzishaji. Zipo kanuni zinazoeleza huo uanzishwaji. Na kanuni inaeleza uanzishwaji ndio inaitwa msingi au inaitwa kanuni ya msingi au kanuni ya mzizi. Nitatumia neno zaidi leo, msingi. Ukisoma kitabu cha Korinto wa kwanza, kwa kadri ya neema niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu naangalia jinsi anavyojenga juu yake. Kwa hapa tu kwenye andiko hili nataka tu uone kwamba huyu ni Mtume Paulo katika kazi yake alionayo, alivyoianzisha anaita msingi. Ni picha moja nataka tuipate tu pale kwamba tunapoanzisha jambo inaitwa msingi, na si lazima uwe na kazi kama ya Paulo. Ila unapo establish kitu chochote kinaitwa msingi. Ule inaitwa ile kanuni ya uanzilishaji inayofanya kazi pale ni kanuni ya msingi. Rudia tena andiko, kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi. Paulo anajiita mkuu wa wajenzi. Kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, na aliuweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake. Ninachotaka ukipate zaidi hapa ni kwamba huyu alianzisha kazi yake au huduma yake. Si lazima uwe na kazi kama Paulo. Tunachotaka kujifunza pale ni kwamba unapoanzisha jambo lolote, mwanzo unamata sana. Lazima tuangalie uwepo msingi tena ulio imara. Tena Paulo anasema msingi wake aliujenga kwa hekima. Neno hekima pale unaweza kutoa neno hekima, lakini aliujenga kwa ustadi, skills. Alikuwa na ustadi wa kuweka msingi. Alijua uwekeje wa msingi usiyumbe. Alijua amewekeje msingi usibomoke, kama mjenzi mwenye ustadi. Kwa lazima pawepo na ustadi mkubwa Lazima pawepo na akili pana, lazima pawepo na akili kubwa unapoanzisha vitu, iwe ni biashara, chochote kile, iwe ni mahusiano. Mwanzoni pale lazima uwe na akili kubwa. Hili ni somo muhimu sana katika maisha yetu. Hili ni somo muhimu sana katika jamii yetu, ambapo watu wengi mtakuta mmeharibikiwa kwa sababu ya msingi. Ninakusihi unisikilize vizuri sana napoongea leo asubuhi, na nakusihi unisikilize vizuri sana unaponitazama wewe. Ni somo muhimu sana. Tulia unisikilize mpaka mwisho. Kwa nini nasema hivyo? Kudumu kwa jambo lililoanzishwa au kuharibika kwa jambo lililoanzishwa inategemea msingi wake. Narudia, kudumu kwa jambo lililoanzishwa au kuharibika kwa jambo lililoanzishwa inategemea uimara wa msingi au mizizi. So sio swala tu nimeanzisha business itaendelea. Sio swala leo tumeanzisha ndoa itadumu. No. Msingi ni nini? Sio swala nimepata mtoto au watoto watakuwa vyema. Msingi waliowekewa wale watoto ni nini? So inategemea sana kuendelea, kustawi ama kuharibikiwa. Inategemea msingi uliowekwa. Isaya 28. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama naweka jiwe katika Sayuni, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara, yeye aaminie hatafanya haraka. Niwekeni hivi. So this is what the sovereign Lord say. See, I lay a stone in Zion, a tested stone, a precious cornerstone, for a sure foundation. The one who relies on it will never be stricken with panic. Kwa nini watu leo wanaishi na panic ya maisha? Biblia inajaribu kutuambia kwamba foundation yao sio imara, msingi wao sio imara. Anasema naweka msingi katika Sayuni, jiwe la pembeni ambao ni msingi mkubwa. Anasema msingi huo utakuwa imara, yule aaminie na kukaa juu yake. Biblia ya Kiswahili inatumia neno hata kuwa na haraka. Sijui kwa nini walisema vile, lakini Biblia ya Kiingereza anasema hata panic, maana yake hata babaika. Kupanic na kwenda haraka ni vitu vitu tofauti. Sijajua kwa nini kwa Kiswahili walitafsiri hivyo. Kupanic na kwenda haraka ni vitu vitu tofauti. Biblia ya Kiswahili inasema hataenda haraka. Biblia ya Kiingereza inasema hata panic. So kupanic kunaitwa na nini? Kupanic kunatokana na hali ya kutokuwa na mashaka. Mtu anapopanic maana yake hajiamini, hajui itakalompata, hajui itakavyokuwa. Kwa nini watu wanapanic na maisha? Why watu wanapanic? Hana uhakika, hofu inamjaa, msingi aliyoweka unakuwa umekuwa shaken. So kuendelea kwa maisha yako, uwe stable, usipanic maisha yako, usiishi kwa unyonge, ina depend msingi gani umejenga juu. So Biblia inasema ninaweka msingi katika Sayuni ambao ni jiwe kuu, ambao kila aaminie na kukaa juu ya huo msingi hata panic. Nitumie tu neno, hata panic. Now Luka 6, huu ndo mfano mzuri mtakaoelewa wote. Luka 6:48 mpaka 49. Hapa kuna watu wawili wameanzisha maisha yao, mmoja katika msingi imara, mwingine katika msingi mbovu. Kitakachokuja kuwatofautisha hawa watu, Biblia inasema ni wakati wa test. Ndio maana Biblia ya Kiingereza inasema the foundation must be tested. So wakati wa ile test ndio tutajua msingi uliojenga ni upi. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana. Ni kuchimba chini sana ni tafsiri, ni lugha ambayo au ni taaluma tunayoiga kwenye mzizi. Mizizi huwa inaenda chini ili kuimarisha mti. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba. Na kulipokuja gharika, nao test tunaiona sasa. Na kulipokuja gharika, mto ulishukia ukaishukia ile nyumba kwa nguvu, usiweze kuitikisa, usiweze kuleta paniki, usiweze kuitikisa kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini yule aliyesikia na kutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba yake juu ya ardhi. Maandiko mengine yanasema juu ya udongo, mengine yanasema juu ya mchanga, pasipokuwa na msingi. Neno pale sio kwamba pasipokuwa na msingi, kwa lugha nyingine ni pasipokuwa na msingi imara. Pasipokuwa na msingi, mtu kaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake ya nyumba ile yakawa makubwa sana. Ngoja nikupe mfano wa watu fulani waliokuwa watani. Ni hadithi ambayo inatufundisha, ni kisa. Kulikuwa na watu wawili walianza kujenga. Sasa wakaambiana, rafiki, tuanze kujenga na tuangalie ni nani ana uwezo mzuri wa kujenga na kumaliza haraka. Sasa mmoja akaanza kuchimba kwenda chini na mwenzake pia akachimba. Mmoja akaweka msingi Katika futi chache tu, na walikuwa wamekubaliana kujenga jengo kubwa. Huyu akimtembelea mwenzake anakuta bado anachimba. Akaanza kumcheka. Akimtembelea anamwambia, mbona wewe ujengi, mimi nishaanza. Huyu akawa anamjibu, mimi naanza kujenga chini. Akimtembelea tena anakuta bado anachimba. Siku moja huyu akaja kumwambia njoo kwangu. Alipomtembelea akuta huyu amemaliza kupandisha jengo. Wakati huyu amemaliza kupandisha jengo, huyu naye akamwalika njoo. Akamwambia mimi ndo naanza kuanzia chini. Alimcheka sana. Huyu akaanza jengo lake kwa mawe kuanzia chini. Basi huyu alijenga kwa muda mrefu sana sana mpaka kuja kumaliza. Siku moja ukaja upepo mkali, dhoruba. Ulipokuja upepo mkali, nyumba ile bwana ikaanguka. Ya huyu haikuweza kuanguka. Akamwambia rafiki yangu, wakati tunajenga kwenda juu, mimi nilikuwa najenga kwenda chini. Kuna watu maisha yao wanakurupuka. Watu anataka waone amefungua ofisi tatu za biashara haraka haraka, but hana foundation imara juu ya ile business. Kuna watu wanakurupuka kujenga juu, kuprogress, kuonyesha, lakini watu imara ambao wanajua nini wanakifanya wanaweza kuacha kufanya jambo wakaanza na research. Wakati wanafanya research, wewe tayari umeshaanza kuuza. Watu wengi wanafanya utafiti wa kina, hiyo wanajenga msingi kwenda chini, wewe unaenda juu. Tayari unakuja kutamba hapa, nimepata faida milioni 20. Unajenga juu ya kitu ambacho kesho hakina masoko. Siku huyo akianza ana uhakika wa masoko 200. Kuna watu huwa ninadhani, sio wote, kuna watu mnachelewa kupata miujiza kwa mpango wa shetani, na kuna watu mnachelewa kupata miujiza kwa mpango wa Mungu. Kuna watu the more unavyoendelea kusubiri muujiza wako, kuna msingi unajengwa mkubwa ambapo baraka ukiipata. Let me tell you, kuna watu wanapata baraka haraka. Kuolewa ukiwa na umri mdogo, miaka 22, 23, 24, that's better, lakini ni hatari. Ukimkuta mtu aliyepewa au aliyejaliwa kupata pesa katika umri mdogo ni vizuri kwa sababu kaipata mapema, lakini ni hatari pia. Hana msingi mzuri wa maisha huyu. Kajenga haraka haraka kuanzia kwenye mchanga. Ukimkuta mtu ambaye kapigwa na dhoruba, ukuta mtu ambaye amepata shida ya jambo fulani kwa muda mrefu, alafu akapata baraka, ni rahisi huyu mtu kukumbuka kuithamini ile baraka. Biblia inasema niweka katika Sayuni msingi wa thamani. Kuna watu vitu vingi si thamani kwa sababu alivipata simple, alivipata kiwepesi. So kudumu kwa nyumba, kudumu kwa kitu ulichokijenga, inategemea umejenga kwenye msingi gani, msingi wa udongo au msingi wenye mwamba. Piga kelele, sema maisha yangu jinsi yalivyo imara au dhaifu inategemea nilijenga juu ya msingi wa udongo au msingi wa mwamba. Neno msingi nimeshakwambia awali, maana yake uanzilishi. Kwa hiyo hapa tunachukua ile neno msingi nao tunahama twende kwenye uanzilishi. Neno kuanzisha chini, foundation. Neno foundation maana yake chini, uanzilishwaji. Na tunahama tunalitoa neno msingi tunaenda kwenye uanzilishaji. Sasa maisha ya watu yanaweza kuwa bora au yakaharibika kutokana na uanzilishwaji wa jambo hilo. Hapa kinachofanya kazi ni kuvunjwa kwa kanuni ya uanzilishwaji au kanuni ya uanzilishi. Hebu tuseme kwa nguvu, wewe ulioko hapa na unitazama, kanuni ya uanzilishi. Sema tena kwa nguvu zaidi. Sasa kuvunjwa kwa kanuni za uanzilishi wa jambo, ambao katika lugha tuliotoka kuvunjwa kwa msingi au kuharibika kwa msingi. Kanuni za uanzilishi zikivunjwa, maisha ya mtu yanaharibika. Zaburi 11 mstari wa 3. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ni swali ambalo unatakiwa ujibu mwenyewe. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ni swali ambalo unaweza kupata jibu lake kulingana na nitakachokifundisha leo, kwamba misingi ikiwa shaken, misingi ikiwa destroyed, misingi ikipata cracks, msingi ukiharibiwa, mwenye haki afanye nini sasa? Majibu ni mengi, inategemea ni msingi gani. Lakini majibu yaliyo rahisi ni kwamba msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ni majibu mawili makubwa. Either afanye kurepair msingi au aharibikiwe na hilo jambo. Ni mawili tu. Lakini ili swali liliulizwa kuonyesha doubt ya maisha ya mtu huyu kwamba ataishije. Baadhi ya mifano ya kanuni za uanzilishi, baadhi ya mifano katika maisha ya kanuni ya uanzilishi. Maana yake kanuni za uanzilishi zikivunjwa nitakazozitaja, maisha yako yameharibika mbeleni. Kwa mfano, kanuni ya akiba na uwekezaji.
Biblia inataja akiba kama msingi. Biblia inataja uwekezaji kama msingi, kwamba mtu yoyote anayejua kuweka akiba, akiba inaitwa msingi. Mtu yoyote anayejua kuweka akiba, mtu yoyote anayejua kusave, kwa mujibu wa Biblia ni msingi. Mtu yoyote anayewekeza, anayeinvest ni msingi. Na usisahau, misingi ikiharibika, mwenye yake afanye nini? Afanye nini sasa? Atakimbilia wapi? Ataishije? Ndio maswali hayo. Atamudu vipi maisha? Ataponaje? So misingi ya maisha au kanuni za uanzilishaji, neno kuanzisha na msingi, nataka ulikamate twende pamoja. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwamba msingi ni nini? Ni uanzilishi. So zipo kanuni za kuanzisha vitu maishani. Mojawapo ya kanuni hiyo inaitwa kanuni ya akiba na uwekezaji. Timotheo wa kwanza, maandiko yanasema, walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune, wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Watende mema hao matajiri, hao wenye pesa, watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo. Hayo yote ni mashauri, lakini miongoni mwa ushauri aliyowapa, angalia mstari unaofuata, huku akijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao. Neno wakati ujao ndo jengo hilo. Wakati ujao. Sasa unapokuwa unajifunza hili somo, piga picha ya mjenzi. Mjenzi wakati ujao maana yake nini? Kwenye linta, kwenye nini sijui, kwenye paa, sijui kwenye nini. Kama ni gorofa ya kwanza, huo ndio inaitwa wakati ujao, maana yake hapa. Kumbuka tunaangalia mjenzi sasa. Msingi wa mjenzi unaujua. Wakati ujao ndo hayo ambayo tunategemea. Huku hao matajiri ukiwaagiza wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Kuna watu leo baba yako alifuja mali, akuweka msingi. Mzazi wako inaweza siwe baba mzazi au mlezi yoyote yule, wengine kaka yenu mkubwa, hakuweka msingi wa akiba. Today you are suffering. Nataka niwaambie, najua mnapenda sana kujifunza mambo ya misingi mengi, lakini hebu leo nionyeshe msingi mwingine ni huu. Akiba ni msingi wa maisha yajayo. Rudisha mstari wa 18. Huyu, haya ni mashauri. Mtume Paulo ambaye anajiita ni mjenzi wa namna gani? Mwenye hekima. Anajiita ni mjenzi mkuu. Biblia ya Kiingereza inamuita master builder, mjenzi mkuu mwenye hekima. Katika ujenzi wa Paulo, mojawapo ya msingi wa ujenzi wake ni kuweka akiba. Paulo anamwagiza Timotheo. Are you listening to me upande huu? Paulo anamwagiza Timotheo, anasema nenda uongee na matajiri. Okay, unaweza kuona neno tajiri kama inahusu matajiri. Nenda uongee wenye pesa kwa lugha nyingine, au wenye mali. Mali ni kitu chochote. Wafanyaje wa matajiri? 18, tusome wote. Aha. Wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine. Sasa unaweza kuona alikuwa anawapa mashauri mbalimbali matajiri hao. Anawaambia watoe mali zao, anawaambia wawapende watu wengine, lakini katika ushauri akasema usisahau kuambia weke msingi wa nini? Wa akiba. Pamoja na kutoa kanisani, pamoja na kutoa kwa yatima. Kwa watu wengine wanasikia Mungu aliniambia nisiweke chochote nitoe tu. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Mtume Paulo anamtuma Timotheo, are you listening to me? Mtume Paulo anamtuma Timotheo kwa matajiri. Anamwambia nenda waambie watoe mali zao. Anzia 17, ngoja uone 17. Anawaanzia mbali. Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune. Kwanza anawaambia wasijivune, wawe humble. Wala wasitumainie utajiri wao usio yakini ambao hauna uzima ndani mwao. Lakini wamtumaini Mungu awapae vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Ni ushauri wa kwanza, wasijivune. Watende mema. Ushauri wa pili, watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao kwa washirikiane na wengine kwa moyo. Ushauri wa ngapi? Wa pili huo. Ushauri wa kwanza, wasijivune, yani wawe humble. Ushauri wa pili, watoe mali zao kwa wengine. Ushauri wa tatu, mstari wa 19, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, kwamba pamoja na kutoa kote wabakize akiba. Na ile akiba inayobaki inaitwa nini? Upande huu Mungu wangu, inaitwa nini? Inaitwa nini? Na kitu chochote ukishasikia kinaitwa msingi, ujue kuna kitu kinatakiwa kijengwe juu yake. Kuna matofali yanakuja juu yake hapo. Kuna gorofa ya kwanza inakuja juu yake. Kuna stair ya pili inakuja juu yake hapo. Kwa Mungu anaangalia maisha yao ili yaendelee kuprogress, ili waendelee kufanikiwa mbele. Lazima kuna msingi wa kitu kinaitwa nini?
Akiba. Nauliza watu leo kama wana akiba. Wasema usingiza, kanisani waliniambia tutoe hiki. No, kutoa kumfanya mtu asiwe na akiba. Listen, kuna mahali wewe hauko smart. Na ngoja niwaambieni, niwashauri, hatujaumbwa sawa. Sio kila mtu ana uwezo wa kujikana na kuweka akiba. Unanisikia ninachokisema? Sio kila mtu ana uwezo wa kujikana na kuweka akiba. Basi angalia basi. Mtumie aidha mzazi wako. Kama ni mzazi una uwezo, mtumie kumwona. Kuna mzazi wakati mwingine watoto wako unatakiwa ujue vipaji vyao. Kuna mtoto ni mzuri wa akiba. Wazazi wengi wanagombana na mtoto kama huyo kwa sababu atamwambia mama au baba tunza, hataki kuelewana na mtoto. Unakuta always wanagombana na mtoto. Kuna watoto wako safi, unakuta hata ni mdogo miaka 19 ukimwambia mama don't do this, baba hiki kitu. Wazazi hawapendaji watoto hivyo. But ukiwa ujue Mungu alikupa zawadi ya huyo mtoto akijua wewe ni wiki sehemu fulani. Wengine ni wanaume hawana uwezo wa kuweka akiba, lakini Mungu anakupa mke wa aina fulani. Usimchukie, sio kwamba anataka mali zako. Kuna vitu anaweka kwa sababu ya msingi wa maisha yajayo ya watoto na ndugu wengine. Kuna mwingine ni mume wake ndiye ana uwezo wa kuweka akiba, mwanamke yeye ni kuspendi kununua vitenge. So msingi. Kwa hiyo lazima utakuta either mwanaume, either mwanamke au rafiki. Listen, huwa ninawaambia watu mimi unafiki siujui. Siwezi kuwa na rafiki ambaye tuna spend always. Na mimi najijua, mfano sina uwezo wa kuweka akiba. Unatakiwa utafute rafiki anayekubalance. Naongea na watu hapa. Jua kabisa mimi sio vizuri kwenye pesa, lakini rafiki yangu nikienda naye ananiambia no, no, hiki usinunue bwana. Hii chocolate haina maana bwana. Hizi chips hazina maana. Keep it, keep it. Unatakiwa uwe na rafiki kama huyo. Acha hiki, save, save, save. Rafiki wa kwamba leta kama tulivyo hafai. So anawaambia nenda uwaambie matajiri. Kwa nini Paulo anawaambia wana matajiri? Paulo aligundua wana spend hela ovyo. Akasema nenda uwaambie watafute namna uweke msingi wa maisha yajayo. Kwa nini akiba ni msingi? Kwa sababu mbeleni kuwa kuna jambo linahitajika. Hata Waswahili wakasema akiba haiozi. So wewe unaonekana vile umezika, unaonekana akiba umezika. Na akiba ya zamani, kitu ambacho hamjui, akiba ya zamani sio kama akiba sasa hivi. Zamani watu walikuwa wanahifadhi ardhini, walikuwa wanachimba mashimo. Let me talk to somebody here. Zamani walikuwa wanachimba mashimo ambao wanaenda wanachukua hazina wanaficha huko chini. Apostle umeitoa wapi? Simple. Maandiko yanasema Yesu alisema alikutaga mtu mmoja. Yesu akasema kuna mtu mmoja aliona hazina imestirika katika nini? Shamba. Maandiko yanasema akaenda yule mtu akachimba chini, akaifukia, alafu akaenda akamwambia mwenye shamba anataka kununua shamba, lakini aliiweka wapi? Chini. So zamani walichimba chini kuweka hazina, na neno kuchimba chini ni msingi. Ndio maana Paulo akaitafsiri akasema mkiweka akiba ni msingi wa maisha yajayo. Listen, ngoja nirudi kwenye maisha ya kawaida. Ni wasihi kama Paulo alivyomtuma Timotheo, wekeni akiba, mtakuja kuleta balaa mbeleni. Leo mtu anafiwa, anaomba, anaanza kuomba hela ya safari ya msiba, na ni mfanya kazi yuko ofisini. Aibu, hana akiba. Anachokitegemea ni mshahara. It has not to be like this. Hili ni tatizo. Kabla mshahara hujafika mwisho wa mwezi, hana pesa. Chochote atakachotumia hapa katikati ni anakopa pesa. Hii ni hatari sana. Na ni kwa sababu tumejengwa katika misingi ambayo ni lazima nitegemee mshahara, sina kingine kinachoniingiza kipato katikati. Kwa hiyo hana akiba yoyote. Kuna watu wanaongea hivi wanatamani kulia. Kama baba yako angeweka akiba, kama unavyomjua babako alivyokuwa, kama mama yako yule aliyokuwa na ile kazi na alikuwa na jina kwenye, kama angeweka akiba yenu. Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Zaburi, mtu mwema huweka akiba ya watoto na watoto wa watoto wake. Neno watoto wa watoto wake maana yake anaweka akiba hadi wajukuu. Mtu mwema, which means mtu yoyote ambaye haweki akiba, Biblia inasema a wicked man, you are wicked. So unapojifunza misingi usiwaze. Watu wengi wanakusema msingi, wanasema msingi, nataka kufanya misingi. Listen, misingi ni somo pana sana. So kanuni ya uanzilishaji. Kwa hiyo haya ni uanzilishaji. Hii ni kanuni ya uchumi, inaitwa kanuni ya akiba na uwekezaji. Kanuni ya kwanza ambayo nataka tuizingatie tunapoanzisha inaitwa kanuni ya nini? Akiba na uwekezaji, au msingi wa akiba na uwekezaji. Na uwekezaji kivipi? Naomba mweke Ecclesiastes 11 mstari wa kwanza. Invest your money in foreign trade and one of these days you will make a profit. Put your investments in several places, many places, even because you never know what kind of bad luck you are going to have in this world.
Anashauri weka nini? Investment, wekeza katika maeneo mbalimbali, kwa sababu haujui litakalokuwa. Neno haujui ndio nyumba imepanda sasa. Neno kuwekeza, kuwekeza ni kama kutupa, kuwekeza ni kama kupanda. Anasema tena wekeza maeneo mbalimbali, kwa sababu huko mbeleni haujui kitakachoipata dunia. Na kweli watu wamewakuta kipindi cha corona. Imagine mtu aliyewekeza China tu, afu ugonjwa ukaanzia Wuhan, China. Listen, mtu yeyote anayewekeza anaweka msingi wa baadaye. Biblia inasema haujui itakalotokea baadaye. Kwa hiyo uwekezaji huo unalenga baadaye, haulengi leo. Na kitu kinacholenga kitu cha baadaye kinaitwa msingi. Do you know kwa nini watu hawataki kuinvest? Kwa sababu wanatakaga kitu cha leo. Na msingi huo unazungumzia maisha ya leo. Msingi unazungumzia future. Una determine future. Watu hawataki kuinvest kwa sababu kuinvest ni kama kutupa pesa. Watu hawajui investment ilivyo. Kuna investment ambayo unaanza kuchuma baada ya miaka 15. Sasa investment unayoanza kuchuma baada ya miaka 10, baada ya miaka 8, watu hawawezi kufanya wengi. Kwa sababu watu wanapenda Vodafasta. Huyu jamaa anashauri. Anasema invest your money in foreign trade. Neno foreign maana yake peleka mbali, peleka nchi za mbali, sahau. Kwa lugha nyingine, sahau. Tafsiri Kiswahili inasema tupa chakula chako machoni pa maji. Sio kwa nini walisema hivyo. Kwa hiyo investment ni kutupa. Ni sawa sawa unavyochukua mawe, unapojenga msingi yanarushwa mle. Mtu ajikuta unajenga msingi, anaona kama mtu unachukua mawe unarusha, kumbe unatengeneza, una invest kwa ajili ya maisha yajayo, kwa ajili ya gorofa ijayo. So kuinvest ni kama kutupa. Kuna wengine miaka 5 atapata faida, mwingine hata 20. Wazungu they are so smart katika hili. Anakuja Afrika hapa, mnaongea, mnaweka mikataba, anaweka, mkimwangalia mnaona kama huyu jamaa mjinga sana. Haweki investment yake, anaweka investment ya wajukuu. Kwa hiyo anaweka mkataba vizuri ambao anajua wajukuu katika generation ya baadaye ndio watakuja kufaidi, sio yeye. Sisi tunataka tu invest kitu ambacho nakula mimi. Ndio maana mpaka dunia ipinduke vipi tuwafikie utajiri hatutaweza, kwa sababu Mwafrika mentality yake ni yeye nao. Mwafrika angependa hata kama atamwachia mtoto kitu amekilapo. Mwafrika lazima akiguse ndakuachie. Mzungu anaweka investment ambayo anajua kabisa hii sigusi, hii miaka nitakuwa nishakufa. Lakini anaweka mfumo mzuri ambao jamii yake itatambulika, familia yake itatambulika, ana invest, aangalie leo. Sisi investment hivi hatutaki. Na nini? Wanajua ni msingi wa maisha yajayo. So kwa nini leo watu wengi wanaharibikiwa? Kwa nini una hela mpaka leo? Piga kelele, siweki akiba. Sema najua uweki, sema. Angalia mwenzako, angalia uso wa haya alionao. Hata akicheka kama plastiki. Mwangalie, mwambie najua unaishi kifahari ila hela huna. Naomba unisaidie kumhubiria kwa nguvu, uwe serious, mwambie punguza matumizi yasiyo lazima, weka pesa. Niwaambie kitu fulani hapa. Kama Mungu akifunua akiba za watu sasa hivi, kuna watu utawasalimia, utawadharau maisha yako yote. Hawana chochote. Na kama kuna nguvu unatakiwa ikemee kwa nguvu zote, ni nguvu ambayo inakuja kuzuia akiba yako. Listen, akiba ni fundisho la Biblia. Kama ulikuwa hujui. Mtume Paulo alimtuma Timotheo kwa maagizo mengi. Mimi hayanihusu mengine. Niongelee maagizo yanayoendana na somo la leo. Anasema nenda uongee na watu wenye pesa. Nenda uongee na watu wenye mali. Wape maagizo yote, watoe. Tena anaanza kusema watoe, watoe, lakini anasema katika kutoa kwao wawe na akiba. Wewe unasingizia utoaje tu una akiba? Muongo mkubwa. Iwepo akiba. Na ukitaka ujue watu hawana roho ya akiba, angalia nyumba anayoishi, ndio utajua watu hawana akiba. Huwezi kuwa na mshahara wa shilingi 700,000 alafu unapanga nyumba ya 400,000. Huyu mtu hana akili mbovu sana. Na Biblia inasema katika kitabu cha Luka ya kwamba yule mpumbavu alijenga nyumba pasipo na msingi imara. Na msingi unaozungumza hapa ni akiba. Biblia inasema ilipokuja dhoruba, na utajuaje msingi wa mtu? Msingi wa ambao ni akiba utaujuaje? Pakija shida. Utaona hapo babaika. Biblia inasema katika Isaya, watu watajenga kwenye msingi ulio imara katika Sayuni na hawata paniki. Why people are panicking? Hawana msingi. Now inaanza ku make sense. Isaya anasema if they lay the foundation that is firm, nobody will panic. Kwa nini una panic? Msingi wako sio nini? Imara. Msingi gani tunazungumza? Akiba na uwekezaji. Hello, naongea na watu hapa. Hapa sitoki. Hili ni janga. Sitoki. Ikibidi namalizia somo langu hapa, sitoki. Hamna akiba. Unajifanya una hela, una spend watu wakuone. Unanunua nguo nyingi watu wakuone. Acha ujinga. Hata ukivaa tatu hakuna anaye kuuliza ni maisha yako, unanielewa? Nataka kuonyesha mabinti wenzake anavaa vizuri, anachange viatu kwa hela ipi ya kuongwa?
Mpaka uongwe. Weka akiba, acha ujinga. Biblia inasema mtu asiyeweka msingi imara, Biblia inasema ni mpumbavu anayejenga juu ya mchanga. In fact Yesu mwenyewe anatamka, anasema ni mpumbavu. Mpaka ukiona Yesu ametukana ni hatari. Kachafukwa. Mwambie mwenzako, ukiona Yesu amesema pumbavu, kachafukwa. Nirudishie andiko langu la Luka hilo. Lakini yule aliyesikia neno na kulitenda, kama ninavyokuambia leo, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba yake juu ya ardhi pasipokuwa na msingi. Mtu akashuka na kwa nguvu ukaangukia, mara maangamizi yake yakawa makubwa. Kuna watu mtaangamizwa hapa. Na watu wengi mnapenda title. Watu wanijue fulani. The more watu wakikujua wanakuchukulia una mali. Kesho ukipata shida uombe hela kwa mtu, anakusengenya tu. Kuna watu hapa mna connection na watu wakubwa. Unapata nini? Nini unachokipata kwao? Kuna watu umepata kazi kubwa, umeweka nini? Leo tuna wazazi, I'm sorry, niongee juu ya wazazi kidogo. Leo tuna wazazi wanagombana na watoto wao. Ni kweli mtoto anatakiwa akupe hela. Ni kweli mtoto anatakiwa akusaidie. Lakini hii inasababisha ukuweka kitu. Sasa unaanza kumtegemea yeye, na yeye hajaweka, amerithi roho yako. Kwa hiyo mmekutana. Unaanzaje kumgombeza mwanangu utume chochote? Mwanangu utume chochote. Wewe ulikuwa weki na yeye roho imemwingia, ana spendi, anashikaji huko. Niwekee Mathayo. Nadhani kwa Mathayo ndio naongea vizuri kwa Luka. Weka Mathayo. Afikia mtu asome. Soma wote na asikiae. Anajenga nyumba yake juu. Yesu anamuitaje? Sema mpumbavu. Kanuni ya uanzilishaji. So uanzilishaji wa kipato, uanzilishaji wa uchumi mzuri umebase kwenye nini? Akiba. Unaweka akiba, unaitoa, unainvest. Wewe unaweka akiba, unaitoa, unakula. Tofauti na Biblia inavyoongea. Biblia inasema uweke akiba, ukitoa, unainvest. Wewe unaweka akiba, ukitoa, unakula. Ndio maana Biblia imefika mahali ikasema huyu ni mpumbavu. Nao kuna ya pili, kanuni ya uanzilishaji. Inaitwa kanuni ya malezi ya mtoto. Kanuni ya malezi ya mtoto. Tunaangalia mambo yanavyoanza. Unataka kuwa na better life, zingatia kanuni ya akiba na uwekezaji. Lakini kuna kanuni nyingine inaitwa kanuni ya malezi ya mtoto. Neno mtoto lenyewe ni msingi. Neno mtoto. Neno mtoto lenyewe. Neno mtoto. Maisha ya mwanadamu msingi wake ni utoto. Nimekusikia watu wanasema ujana, ujana hapana. Neno mtoto lenyewe ni msingi. Mtoto maana yake ni msingi. Msingi wa binadamu wa ukuaji uko kwenye mtoto. Au ngazi ya msingi wa ukuaji wa binadamu ni utoto. Tuseme wote, ngazi ya msingi wa ukuaji wa binadamu ni stage ya utoto. Mithali 22:6. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Sasa kanuni ya uanzilishaji wa maisha ya binadamu au makuzi yanaanzia kwa mtoto. Anasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha anapoendelea kujenga maisha yake mpaka kuwa nani? Mzee. Kwa hiyo hakuna malezi ya mzee. Msingi wa mtu ni kwenye utoto. Watu wengi mlioko hapa, sikushangai hata majibu ulionayo haukulelewa. Hakuna aliyekufunda. Na kuna watu wengi hapa wanasikia malezi kwa mara kwanza wakija kanisani hapa. Na wananishangaa, wananiona mimi kama primitive. Acha huyu pastor na mambo ya kizamani, wanakuona umekaa kijijini sana, hajalelewa. Na watu wengi leo msizo makini, tumewachia walimu watulelee watoto. Na walimu wanaweza kulea watoto, sikatai, lakini inategemea ni shule gani. Shule nyingi tulizonazo leo ambazo tungependa kuwapeleka watoto wetu wafaulu, na wanafaulu kweli kwa sababu wanafundishwa kweli lugha na ujanja mwingi. Anza kufungua simu yako kizubaa. Lakini kuna kitu ambacho shule nyingi sasa hivi hawafundishi, maadili. Kinachozungumzwa hapa katika kitabu cha Mithali ni maadili ya mtoto. Mtoto anavunja glass sasa hivi, Anakuambia, oh, leave it, dad will buy it. Don't worry, I will tell dad to buy. Na waza ingekuwa mimi nyumbani kwetu. Kwanza ndio tusi tulilelewa inabidi ukajichumie fimbo. Na unajichumia fimbo kulingana na kosa. Akija na kuambia umefanyaje, umevunja. Kwa hiyo hii fimbo inalingana na kuvunja glasi. Unajua glasi wewe? Now, simaanishi malezi ni fimbo peke yake. Basi hata maelekezo ya maadili, maelekezo. Sio lazima fimbo. Watu hawana muda wa kuelekeza maadili. Unapoacha kumlea mtoto hivi, neno mtoto ni msingi wa binadamu, ndio msingi wa mtu. Maisha yako umeharibu yote, umeharibu ndoa yake ijayo kuja mwenyewe. Watu wengi leo mnasafa na wake zenu mlionao. Problem ni babake na mamake. Si wote.
Na si kwa kila mwanamke, lakini baadhi wamesababishwa na babake na mamake. Mtu hajui kukemewa, amekemewa mara ya kwanza alipokuja kwako. Kwa hiyo anakuona wewe ni simba. Hajui kuambiwa jambo lifanyike kwa muda, wewe ndio wa kwanza kumpangia muda. Kwa hiyo anakuona wewe ni mtu mbaya, umpendi. Msingi gani alipewa kwao? Leo maofisini watu wanahangaika na watu maofisini. Watu wanahangaika na vijana maofisini kwa sababu ya msingi aliyopata nyumbani. Kwa hiyo anamuona bosi ni mbaya, na hata tukianza kuomba maombi hapa, ukisema mtu mbaya wa kwako ni nani, anamtaja bosi. Kwa sababu bosi anataka awahi kazini, bosi anataka awe punctual, bosi anataka alete mafaili kwa muda, bosi anataka tu afuatilie sio malimbikizo sio ya vitu gani, bosi anataka afanye. Kwa hiyo anamuona bosi ni mbaya, anampa kazi nyingi, kwa sababu kule nyumbani alikuwa anafuga kucha zinaenda hivi kama sanura, hajui chochote. Kwa hiyo atakuona wewe bosi ndio unamletea shida, wewe bosi ni mbaya, mama kwa kunituma hivi. Kwa hiyo maisha ya mtu imevunjwa kanuni gani? Kanuni ya malezi. Kwa sababu kanuni ya malezi haianzii ujanani. Kanuni ya malezi haianzii kwenye uzee. Kanuni ya malezi inaanzia kwenye utoto. Kama inaanzia utoto, maana yake utoto ndo msingi. I'm telling you, kwa sababu mimi wanafundisha sana masomo ya maadili humu ndani. Kuna watu wanasikia maadili for the first time kanisani. Alafu anakuona huyu pastor huyu ni kama vile pastor yuko kizamani. Huwa nikifundisha makongamano ya vijana, wanabaki wananiangalia hivi. Wanaona kama gaidi. Yawa huyu jamaa naye ana mikazo. Ah, huyu jamaa anakaza sana. Hawajui maadili. Leo hata jamii hazifundishi maadili ya kuamkia. Nilikuwa kwenye kongamano la vijana nafikiri Mwanza, nikawa naonyesha na maandiko ya kuamkia. Watu hawajui, hata Biblia inasema kuamkia. Paulo anasema na tulipoenda tukawaamkia waliokuwa upande wa pili. Mtume Paulo anasema, Paulo anasema tukawaamkia. Tukawaamkia. Paulo mwenyewe anasema lazima kuna kuamkia. Leo mtu hajui kuamkia. Wala hajawahi kuona baba anamwambia, wala hajawahi kuona mama anamwambia, hawajui kuamkia. So msingi wake unaharibika. Ukija kumtengeneza sasa hivi, inatukumbusha mithali, samaki mkunje. Ukilazimisha akiwa amekauka anakatika. Ndio maana ndoa inakatika, kazi inakatika. Wewe unajaribu kumkunja, unajaribu kumfunda, anakatika tu. Ameshakauka. Alitakiwa atengenezwe akiwa mdogo mbichi. Na wale mnaodhani kwamba mtu anaanza kutengenezwa akiwa kijana, kijana ameshakubu huyo, ameshajua mengi huyu. Mtoto mdogo kuanzia mwaka ule anaanza kuongea, malezi yanaanza. Na hakikisha unapomlea unamwambia hiki akifai, na anatakiwa kujibu kwa kinywa, nimeelewa, na mlazimishe mpaka ajibu. Anapokosea muite, mwambie nilisemaje, arudie kwa kinywa, ulisema hivi. Akisahau mkumbushe nilisema hivi, na mwambie nilisemaje, hakikisha anarudia. Ile inaingia ndani kwenye moyo wake, inakaa kwa mtoto mle ndani. Biblia inasema malezi ya mtoto mlee kwa sababu anaelekea kwenye uzee. Neno uzee unaozungumza hapa sio umri. Neno uzee maana yake ukomavu, kukomaa. Neno uzee kwa tafsiri nyingine kwenye hatima. Kwa hiyo hatima ya mtoto wako inategemea na malezi ya utoto uliompa. Usianze kutafuta hatima mtoto wako haitegemei mshahara, unakosea sana. Hatima mtoto wako haitegemei anaolewa nani. Ndio maana wazazi wanaanza kuhangaika kutafuta ni nani ambaye atamtunza mwanangu, nani ambaye atamtunza mwanangu, aolewe na nani atamtunza. Anafikiri mume bora ndiye atatunza mtoto. Sawa, atapata mume bora ofisini. Je, alipoweka duka kule, je anaongeaje na wenzake? Hujamfundisha mahusiano na watu. Mtoto wako anajiona ni yeye ni yeye, yeye ni simu, yeye ni tablet, yeye ni nini. Hajui watu, hajui kuna mama anaumwa, hajui kuna mtu anafanya hivi. Umemlea hivyo. Hajui mtu mwingine anachokijua nini? Simu yake na laptop yake. Akitoka shule basi amekuja, waambie kuna majirani. Mzoeshe mtoto kuna majirani. Jennifer amefanya hivi, kuna kufiwa. Itafika mahali mwanao atafariki, hakuna atakayekuja. Kwa sababu anamuona ni kijana mkubwa anaingia pale, asalimii, hajui jirani. Listen, walimwengu huwa wanaandika mahali. Kuna malezi mabovu. Njia unazozienda unakuta mama mwingine kuna vitu anavifanya kwenye jamii vizuri. Hawamchukui mtoto wao hawafuate. Mwanangu tunaenda tunafanya hivi, wewe usije. Wewe usije, wewe soma. Kuna wakati mwingine unatakiwa stop, umpeleke aone shughuli za jamii. Kuna wakati hamtakuweko. Na ndio maana watoto wengi wanaenda kwa auntie, watoto wengi wanaenda kwa baba mdogo. Kuna Kiswahili kinasema ananitesa. Sijakataa ndio kwa anateswa, lakini wengi hawateswi kwa sababu hawakulelewa. So maisha yake leo maisha gani? Anaharibikiwa kazi, anaharibikiwa ndoa, anaharibikiwa sio kwenye kampuni, anaharibikiwa sio watu gani. Hakuharibikiwa leo, aliharibikiwa nyumbani. Mlee mtoto katika njia inayompasa. Anapokuwa, anapojenga jengo la maisha yake, Kumbuka tunaangalia misingi. Msingi unapoanza kwenye utoto, ujue kuna mahali anakoelekea kwenye nyumba kule juu panaitwa uzee. Juzi palitoka msemo wa irudiwe. Mnakumbuka? Yule mtu mmoja anaitwa nani? Nani sio nani? Irudiwe, irudiwe. Lizee zima likawa inaongea matusi kwenye irudiwe. Sio kama mliona yule mzee. Najiuliza mzee alilelewa na nani? Unajiuliza kabisa kuna problem ya malezi hapa. Apostle, ina maana watoto hawezi kuwa na tabia mbaya. Sijakataa. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo hata iacha mwingi, which means hata kama ataendaje, kuna siku yale maneno. Listen, kila maonyo mama wa mama ni watie moyo, wa baba ni watie moyo. Usiache kuonya, yale maneno yana nguvu. Kuna siku mwanao atayakumbuka. Hakuna kitu kina nguvu nimekuja kuona maishani mwangu. Hakuna kitu kina nguvu kama neno la maonyo la mama na baba. Huwa halitoki. Wewe usione mwanangu anaenda hivi anaenda hivi, liweke tu, mwekee tu, mwekee ndani. Biblia inasema anaporejea kwenye uzee hata iacha njia. Kuna siku atarudi kwenye njia, kuna siku ataokoka, kuna siku atarudi kanisani, kuna siku atasema mama baba aliniambia hivi. Wewe endelea kumwekea neno peke yake. Sema amen kama upande wanavyofanya. So misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Huyu mtoto afanyaje sasa? I'm telling you, nimewapa mfano michache. Watu wengi wanasafa kwenye ndoa kwa sababu mtoto, binti alikotoka, kijana alikotoka. Watu wengi wanasafa kwenye ofisi, mtu alikotoka, alipolelewa. Watu wengi wanasafa bungeni, kupambana na vijana bungeni, alikotoka. So umetoka wapi? Kuna jamii ambayo mimi naangalia, mimi napenda kuangalia vitu vingi kwenye jamii. Napenda kuangalia bunge. Naona hata huyo anavyojibu malezi ya nyumbani kwao. Kwa sababu nyumbani kwao wangejua huyu ni mzee. Hata kama nina haki kuna namna ya kujibu. Unajua huyu ana shida ya maadili. Mlee mtoto katika njia ipasayo. Na mtoto unapomlea zingatia maelekezo zaidi. Lakini kuna wakati mwingine unatakiwa adhabu. Adhabu imeagizwa na Biblia. Kuna wazazi hawaadhibu kabisa watoto. Na adhabu zinatakiwa tukufundishe ni adhabu gani. Kuna adhabu chanya na hasi. Unatakiwa usitumie zote kwa wakati mmoja kulingana na tukio. Nitakuelekeza. Mithali 23:13. Usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hatakufa. Nimeshakuona wazazi, kijana anafikia mfano, kijana anafikia umri huu na anataka kuanza kupambana naye, atakupiga, anaangaliaga junction wewe. Too late. Mtoto akishafika hapa inatakiwa uanze sasa ni maneno tu. Lazima uwe na akili mzazi, acha kujitafutia matatizo bwana. Wewe akishafika hapa anakuzidi vitu vingi. Anaenda gym. Tutaenda gym akuja atala baba ngapi? Wewe naomba nisogeze nini? Ah, dingi nimechoka. Alafu naenda kumwambia wewe, atakupa kichwa. Too late. Lakini kuna kaumri unako ambako unaweza kukabana katoto hapa, hapa. Ta ta ta. Ukiona naumuka kama andazi unakaacha. Usitoe adhabu kama kumuunguza mtoto na moto. Huo ni uchawi. Usitoe adhabu kwa mtoto kumnyima chakula. Huo ni ukatili. Hao tena utashtakiwa. Kuna wazazi anatoa adhabu anaunguza moto. Mtoto ukishatoa adhabu ambayo inaonyesha kutoka kwenye ubinadamu, hawezi kufanya unachokisema, anakuhate sasa. Kuna zawadi hizo, zawadi za upendo, mpaka mtoto mwenyewe anajua kabisa, baba na mama ananipenda, hapa nimechemka mimi. Adhabu yoyote isitolewe kabla ya maelezo. Unajua mzazi anaona mfano kitu anasikia pa pa, no! Adhabu isitolewe. Adhabu ambayo unamwambia mtu ni kwamba tena vizuri na una cool down hata kama hasira imepanda. Unakuwa nikwambiaje? Hivi na hivi na hivi. Unakumbuka ilikuwa lini? Hivi na hivi na hivi. Haya njoo. Mtoto anajua kabisa hapa mimi naelekezwa. Lakini amekula kifuti, mtama, kaangukia pua. Ameshaenda ndo unajua hivi unajua nilichokuchapia? Na sikwambii nilichokuchapia. Waza tu utakijua. Unanielewa? Alafu kuna adhabu ambayo sio fimbo, zinaitwa adhabu hasi, negative punishment. How zinakuwaje? Kwa mfano, huwa tunashauriwa wazazi kutoa ahadi kwa watoto. Kwa mfano, nitakupeleka out, nitakununulia hiki. Kwa hiyo adhabu mojawapo ni kumnyima kile kitu ambacho si cha lazima ila ni cha raha tu, unamnyima. Alafu akija kurekebisha unampa. Aha, anakuwa anajua sikunyima kwa roho mbaya, nilinyima kwa sababu sikufanya. Kwa hiyo ni adhabu ambazo neno hasi ni kutoa, unatoa vitu ambavyo alitakiwa kumpa. Usiseme ukasema natoa ada ya shule. Simtolee ada. Sio hiyo. Ni vile vitu vya maisha yake ya kawaida, vya kuchezea, vya kumfurahisha, kumnunulia simu kwa sababu simu kwa mtoto sio lazima, unaambia sikupi. Kwa hiyo ukimzoesha hizi adhabu hasi, anajua amenyima kwa sababu kitu fulani, na unamwambia ukifanya hivi nakupa. Na lazima iwepo neno mwishoni kwamba ukifanya nilivyosema nakupa, na akifanya mpe. Huyu mtoto atakuwa anajua anaadhibiwa kwa wema. Haya maisha lazima yawepo. Kwa hiyo kuna adhabu kama adhabu zingine inaitwa adhabu chanya, hii ndio hii. Lakini kuna adhabu hasi ambazo umpigi wala chochote, unaondoa kitu. Na wakati mwingine mfanyie kabisa hivyo, wachukua kama watoto wanne. Huyu mmoja akachemsha, mwambie kabisa mtu mmoja amlinde pale asije akajikatakata na wembe. Wachukue wengine watoe.
Waje wamlingishie. Ha, atajifunza. Sio akisema kufanya nini, anafagia nyumba haraka ili asiachwe. Zinatoka adhabu nini? Hasi. Unanielewa ninachokisema? Lakini wewe utoi chochote, wewe kitu ni mzee wa ndio, ruksa. Mtoto anaamka saa 4 usiku, baba anataka kwenda kwa jirani. Nenda tu, lakini nenda taratibu. Saa 4. Yaani wewe hutaki kumkatalia mtoto chochote. Eti unampenda sasa. Na mtoto anajua unampenda na kupea, anafurahi. Mama nikiumana anatoka. Sio baba, subiri. Mwingine naye ni baba ndiye anafanya hivyo. Subiri, mimi simwambii mama. Baba ataniambia nitoke. Saa ngapi gesi? Saa 5 usiku. Birthday ya mwenzake. Mtoto ana miaka mingapi? 8. Aenda kwenye birthday ya mwenzake saa 5 usiku. What is that? Unamjengea nini mtoto huyu? Alafu huyo mtoto anatoka saa 8 kwenda kwenye birthday saa 5, alafu mume wake aje amwambie amkute nyumbani. Ni ugomvi. Atakwambia kabisa mimi baba na mama walikuwa wananiacha naenda kokote. Wewe ni nani unifunge? Na ndio majibu ya wanawake wengi hapa. Unaongea unamjibu mume wako, mimi niko kwa unataka utoke saa 4. Mwanamke huyu, a woman. Hivi wewe huwezi kuweka mashine ya kufua. Mashine ya kufua ni nzuri, lakini kama haipo, fua mama kaya hii. Unakuta mwanamke anafua kila dakika. Nguo inaanikwa, yani tofauti ile nguo kabla haijafuliwa ni maji tu. Yaani tofauti yake ni maji yaliyowekwa. Iko vile vile. Tuache hayo. Watu wa Mungu aseme amen. Utajua huyu alilelewa katika msingi wa kutojali. At least kuna baadhi ya shule wameweza kujielewa. Lakini shule nyingine hawafundishi kufagia, hawafundishi kufua, hawafundishi chochote. Ukikagua madaftari hajaandikiwa assignment yote ya kawaida, anawekea tu assignment triangle. Triangle maisha yao unaipeleka wapi wewe triangle? Unakuta triangle tu akibadilisha nini wanaitaje ile trapezium, ukibadilisha tu ni ile seko. Seko. Wewe anaanza kufanya seko maisha yake kama aliyofundishwa mwalimu. At least walimu wao na hii mitaala safi. Unapotaka kwenda kwenye shule huwa unauliza vitu kama hivyo. Mwanao lazima afundishwe maadili, afundishwe kazi, afundishwe utu, vitu vya kawaida. Afundishwe mtu akiumia anatakiwa afanyeje. Mtoto unaumia hapo, damu inatoka, anakuambia, so what are you doing? So ufundishwe first aid. Huo ndio ubinadamu. Ndio matokeo yake mtu anapata ajali, watu wanakuja tu kuchukua mafuta na kupiga picha. Oh my gosh. Oh, it hurts, huh? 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 You feel pain, yeah? Okay, sorry. Unajua mtoto akufundishwa utu, akufundishwa kujali. Kama unanielewa nyosha mkono sema amen. Listen, kama kuna watu hapo mlipata muda mzazi baba na mama katika hali ya furaha anakuambia kaa hapo tuongee. I say una bahati sana. Huyo mzazi muombe sana, na ukipata kamshahara kazuri mpe kote. Kabisa nampigia debe huyo mzazi, mpe kamshahara kote. Mzazi akuweke hapo aanze kuongea kirafiki. Akueleze maisha, kama ni binti mama anakueleza maisha yalivyo. Mpende sana, don't hate that woman. Wazazi wengi nao hawana muda na hilo. Wanaamini mwalimu amemaliza yote. Msingi wa malezi. Msingi wa tatu au kanuni ya tatu ya uanzilishaji. Kanuni ya tatu ya uanzilishwaji kwa mambo katika maisha ni kanuni ya mahusiano na ndoa. Kanuni ya mahusiano na ndoa. Hii ni ya tatu. Msisahau andiko letu la Zaburi ya 11 na mstari wa 3. Maandiko yanasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Misingi inayozungumzwa ni maana yake uanzilishwaji wa jambo, mwanzo wa jambo. Watu wengi mnasafa leo katika maeneo mbalimbali. Nimegusia watoto, nimegusia maisha ya uchumi kulingana ulianzaje. Watu wengi leo wana maisha mabaya ya mahusiano na ndoa. Naposema mahusiano, mahusiano ni neno pana. Inawezekana hata sio mahusiano yanayohusu mapenzi, mahusiano in general. Watu wengi wana mahusiano mabaya na ndoa mbaya kwa sababu ya misingi walioweka. So unapokuwa unaanzisha taasisi ya ndoa, ndoa ni taasisi. Ndio maana watu wakioana, watu wanasema wameanza maisha. Hata mahusia ya wazazi, walezi, wageni walioalikwa, utasikia mnapoanza maisha. Sio kwamba ndo wamezaliwa. No, kwa sababu ule huwa ni msingi unaanza upya. Kwa utasikia kauli kama kuanza maisha, kauli kama kuanza maisha, kauli kama kuanza maisha. Kwa hiyo ndoa au mahusiano yanafanya mnaanza maisha. Hasa nijikite kidogo kwenye ndoa. Ni kuanza maisha mapya. Kwa hiyo neno kuanza maisha mapya, that is foundation.
So kuendelea kwa ndoa yenu, kudumu kwa ndoa yenu, nisikize kwa makini, hakutegemei pesa. Na kama unadhani ukiwa na pesa ndoa itadumu, kawaulize wenye pesa wengine watakwambia. Na kuendelea kwenu hakutegemei maombi mengi. Unaweza kuwa waombaji na bado usidumu. Tunao waombaji wengi sana kanisani, lakini mke wake aliondoka. Tunao waombaji wengi wako humu ndani, mume wake alimwacha, na ni muombaji mkubwa na anaombea wengine. Zipo kanuni tusizozingatia. Ndio maana nafundisha somo langu kwamba kuvunjwa kwa kanuni za uanzilishi wa jambo. Ukizivunja zile kanuni za uanzilishi wa jambo, umeharibu msingi wake. Huko juu unapojenga gorofa litaporomoka. So what I want you to know kwamba unapoanzisha mahusiano na ndoa, lazima ujue unaanzishaje. Na msingi ni kitu makini sana. Andiko letu la mwanzo, Mtume Paulo anasema hivi katika ile wa Korinto, mimi Paulo niliye mjenzi mwenye hekima naliweka misingi. Mtu mwenye hekima ni mtu anaye reason. Mtu mwenye hekima ni mtu anayetafakari, anayefanya, anaye analyze vitu, mwisho anachukua decision iliyo sahihi. So hekima lazima ihusike kwenye msingi. Kwa kama mjenzi Paulo anasema mimi ni mjenzi mwenye hekima, meaning anapofanya jambo lolote lazima atumie akili. Kitu chochote unapokianzisha, kaa chini kwanza. Lazima una msingi imara. Hapa wengi mtawagusa, I don't care, ninachotaka upone. Ni bora wewe utakayenisikiliza na hujaoa. Naongea hapa, siongei tu katika maisha ya rohoni, naongea maisha generally. Hata asiyejua Bible utanielewa ninachotaka kumaanisha. Wewe ambao umeshaoa au kuolewa na ulikosea msingi au umeingia kwenye mahusiano fulani, listen, unao muda wa kutengeneza, japokuwa kutengeneza msingi kuna gharama kubwa mno. Kuripea msingi ni gharama, na washauri unaponisikia na hujaingia kwenye mambo haya. Nimeongea mambo mengi huko nyuma, sasa kuyarudia, lakini hili unaponisikia, weka msingi wako imara, usikurupuke. Achana na kelele. Achana na kelele za watu. Unaolewa lini? Unaolewa lini? Listen, mtu asikukurupushe. Watu wana matatizo ya ndoa, wanataka msaidiane. Usikurupuke bwana. Wewe dili na kwa nini unataka na mwingine aingie? Haya maneno na walini na walini, wengine mnasumbua mabinti ndani, vijana ndani na walini, mnampushi, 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 mnampushi. Wengine wachungaji mnaanza kumchagulia. Kwani umuone fulani? Acha kupushi watu. Washauri waombee hivi, waambie hivi, lakini manja kucha unaanza kuweka pair. Huyu anaenda, huyu ana mechi, huyu aendani, huyu anaenda, huyu anaenda, hiyo kanda mbili wewe. Nataka watu wakae chini kama Paulo, wajenge kwa hekima wazo. No, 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 no. Nataka kuishi na huyu. Sasa kuna misingi mbovu ya mahusiano. Kwa mfano, kuna wengine wameanzisha mahusiano kwa msingi wa pesa. Sijasema usiolewe na mtu wa pesa, lakini sio kipaumbele. Wengine wameanzisha msingi wa mahusiano na ndoa kwa msingi wa tamaa, na kibiblia ndoa ijengwe hapo. Wengine wameanzisha mahusiano kwa msingi wa uongo. Kwa mfano, alikudanganya. Listen, hakuna mwanaume yoyote wala mwanamke yoyote ambao ukiamua kusema ukweli atakaye kuacha, labda kama ana matatizo. Na ukweli unatakiwa uzungumzwe mwanzo. Hakuna haja ya kumdanganya mwanaume ya kwamba hujawahi kuguswa, alafu karibia na ndoa unajifanya umeangukia mti. Naongea mnacheka, lakini hivi vitu vinaharibu ndoa za watu. Wewe kwani usiwe wazi? What's the problem? Na msingi ni kitu muhimu. Hata kama ataamua kuondoka, ni bora aondoke kuliko kumdanganya alafu ushaingia ndio anajua ukweli. Unaweza kuja kujifanya hapo unaweka nani, unaamua kuchukua nini bizari unaweka hapo unajifanya umeanguka. That's what they're doing wasichana mjini. Just to convince mtu akupende, akukubali. Acha mtu akupende alivyokukuta. Usiweke misingi mibovu. Wengine wanaanza uzungu. Mwanaume anaweka msingi, anaazima magari, anajaribu kuisha na kila kitu. Atakudai mwanamke, na ndio maana anakudai mpaka leo. Ulimuonyesha huko hivyo. Una post magari makubwa makubwa ni ya kwako. Una download gari ya Nodado na post ni la kwako hilo. Kwa kuna watu wameweka misingi ya uongo kwenye mapenzi. Hii misingi ndoa haikai, nakwambia. Mtagombana kila leo. Kwa sababu uliweka msingi ambao sio wa kweli. Wengine wanadanganya dini. Ni Muislamu anakuambia ni Mkristo. Ni Mkristo anakuambia ni Muislamu. Anataka aendane na interest zako. Ukishaingia ndani ndio unajua. Wanawake wengi wameoana na watu ambao wanajua ni dini moja, kiingia na kutana nyingine. Au anatoka nchi nyingine kuja na kuolea hapa. Nenda kwao unakuta ni familia tofauti. Sisemi dini moja haiwezi kuwa dini nyingine, lakini itakiwa ijulikane, mtu aamue kutoka ndani. Kwa hiyo kanuni za uanzilishaji wa vitu, mfano kwenye mahusiano, watu wanaanza kwa uongo. Anadanganya. Wale mliodanganya mnanisikia na mko hapa.
Mahusiano mengine yanaanzishwa kwa limbwata. Ile limbwata likikosa nguvu, msingi nyumba inabomoka. Alivyompata mwanaume au mwanamke, na wanaume siku hizi kuna mwanaume inatuaibisha, haijui kuongea, inatafuta dawa. Pumbavu kabisa. Unachoweza kuongea na mwanamke wewe? Linaenda tu kwa Wapemba hapo kutafuta dawa, linampuliza dada watu na lifuata hilo. Mwanaume gani anajua kuongea? Wanaume tafuteni na Jerome hivi, tupige vifuti, tandika janaume hili pumbavu sana hili. Mwanaume anaongea, mwanaume anaswaga, sio? Janaume aliongea hasa vya sasa hivi hivi, sio nyie, vya sasa hivi. Haviongei. Havina neno la kumfanya dada akuote. Mpe dada neno akuone kwenye glasi, haleluya. Hajui kuongea, yengine yako humu. Kila siku anamwambia dada, umeonaje ibada? Ibada kwani ni mchungaji huyo? Umeonaje ibada? Hana pa kuanzia, hana pa kuishia. Ulionaje ibada? Ile point ya pili umeelewa vizuri au nikueleweshe? Wewe ni mzee wa kanisa. Ongea unachokitaka, ongea. Go straight. Wanaume wengi hapo ibada ikisha. Dada, ulionaje Holy Communion? Ya leo ilikuwa powerful. Anazunguka tu. Na wewe ukimjibu sasa ukamwambia, ukimrudisha, wewe ulionaje? Anza wewe ndio umemuua, umemvuruga. Yaani ndaendelee tena. Kwa unaona wadada wanakaa hapa, sio kwamba hukutaki, hawana hawatapati mtu mwenye neno. Hakuna neno tangible linaweza kumsheki. Haisi kama upepo unampitia mdada. In fact yeye ana maneno mazuri kuliko wewe. Mpaka mwingine anakurekebisha, kaka, niambie unachotaka kusema. Unaambia no, tuna discuss somo la msingi. Sina neno jingine. So akishindwa anaenda kuchukua dawa. Hadi kanisani watu wanatumia dawa, I'm telling you. Kuna watu wengi hapa wana dawa za kitapeli, lakini kuna wengine wana dawa za kweli, ampulizia. Mtu anapumbazika na mfuata. Siku akili zikimjia na watoto wawili. Hivi hili la wanaume nilitoka nalo wapi? Kumbe alipulizwa. Mwingine anakaa na mdada anamwangalia, mbona kama mama yangu huyu? Nilianzaje kumchumbia mama? Limbwata. So ndoa zinazojengwa hivi zina hatari. Nimesema zingine zinajengwa kwa mfumo wa nini? Pesa. Wengine wanazianzisha kwa msingi wa nini? Wa tamaa. Wengine wanaanzisha kwa msingi gani? Uongo. Wengine wanaweka ndoa wanaanzisha kwa msingi gani? Limbwata. Na kuna mganga sasa hivi kapata umaarufu sana, yuko da hapa. Anatoa hizo dawa. Na wanachokitoa actually ni mapepo, wanaingizia watu majini. Mtu anachanganyikiwa, anachanganyikiwa. Mtu anaacha shule form 6 mwaka wa kwanza, amekaa na kijana pale ajabu. Watu wanamuuliza shida nini? Sisikii, anataka masomo, sitaki. Nimesema sisomi. Sisomi. No, listen, hayo ni mambo ya kawaida. Msingi mmojawapo ambao nitaukazania mbovu wa ndoa, msingi mmojawapo mbovu wa uanzilishaji wa ndoa na mahusiano ni kukosa baraka za wazazi. Msingi ambao umeharibu ndoa zenu mpaka leo ya suffering. Mnajaribu labda tuende huku, mnajaribu labda tuende out. No, mambo hayaendi. Ni msingi wa kukosa ridhaa na baraka za wazazi au walezi. Hii ni mbaya, na ndoa nyingi ziko hivi na mna struggle sana. Mlikosea kanuni ya uanzilishwaji wa hiyo ndoa. Maanake mlikosea msingi wa hiyo ndoa. Ndoa yote inayoanzishwa bila ridhaa kamili ya baba na mama, you are in trouble. Kama basi baba na mama yupo, wasimamizi wako wa maisha, you are in big trouble. Naomba hii nikae kidogo nikuelekeze kibiblia. Ninafahamu mnaye maswali. Ninafahamu watu wengi wanaongea, baba kuniruhusu nioe, mama kuniruhusu nioe. Mungu anajua kwa nini alikuweka huyo mzazi. Alijua mzazi wako ni mkorofi na bado alikuweka, na bado Mungu anahitaji ridhaa yake. Najua mna mambo ya kujitetea. Mungu hachukui hizo simple excuse. Nilimleta mchumba ukamkataa. No, listen, haujui. Nilimpeleka mwanaume ukamkataa. Nilimpeleka mimi mwanamke, mama yangu alimkataa. Mama yako. Ndio maana anaitwa mama yako, ndio maana anaitwa babako. There is a proper way ya kumfanya kubali. Hakuna ndoa yoyote, hata kama umeolewa na rais, hakuna ndoa yoyote, hata kama umeolewa na mbunge, mfalme Mswati, hakuna ndoa yoyote ambayo mtakuwa sawa kama wazazi hawakuridhia. I understand sio sababu pekee inaharibu ndoa zenu, zingine ni uzembe wenu, lakini hii ni mojawapo. Kwa sababu uanzilishwaji wa ndoa msingi unamhusu mama na baba, unahusu waliokulea.
Leo vijana wengi wanakuambia wamemkataa, kwa hiyo tunaondoka. My dear, hata sisi tuliokuwa vijana hatujaoa kama wewe, tulikutana hizo changamoto lakini hatukutoroka. Tulifanya namna yote mpaka tukakubalika. Mimi hapa naweza kupa ushuhuda na vijana nawapaga ushuhuda wangu. Kila nikiwahubiri vijana nawaambiaga, sikwenda nikakubalika straight. Kilichokukurupua ni nini? Na ni nani alikuambia kwenye kupata ridhaa huo ni rahisi? Nani alikwambia? Ni nani aliyewadanganya tu kwa sababu ni baba na mama yako atakukubalia kirahisi? Nani alikudanganya? Hapo ndo mlidanganya tu kwa sababu ni baba atasema ndio. Sababu no, kwenye ridhaa huwa pana shida. Kauliza wana wa Israeli wakati wa kutoka Misri, watakwambia. Watakwambia unapotakiwa kupata ruhusa kuondoka huwa sio rahisi. Unatakiwa kuna namna ifanyike, iwe ni ya kushawishi au iwe ni mapigo, mpaka Farao aseme ondoka. Mungu mwenyewe hawezi, Mungu mwenyewe alikuwa na uwezo wa kuchukua na Israeli akawatorosha. Lakini alisema no, mmekaa chini ya Farao. Farao ni rais wenu hata iweje. Ninyi mmekulia nchi ya Misri. Are you listening to me? Mungu anamwambia Musa kwamba Farao ndiyo mtu anayewatunza. Ana roho mbaya, yes. Ni mkatili, yes. Lakini lazima awaruhusu kwa kinywa chake. Nisikize sana nyinyi vijana mnaosingizia baba hataki, baba hataki, baba hataki. We! Mungu katika nguvu zake zote, Mungu katika uwezo wake wote, alikuwa na uwezo wa kuwachukua wana Israeli akawatoa ndani ya nchi ile ya Misri akawapeleka, lakini alipiga pigo la kwanza mpaka anamtafuta Farao akonfesi, mpaka Farao mwenyewe aliposema sasa nimechoka, nendeni. Now that was a blessing. Kwa nini? Blessing ya nini? Farao ndiye alikuwa kama mzazi wa wale watu. Waliishi Gosheni, eneo la Farao. Waliishi Misri, aliyekuwa mtawala ni Farao. Hakuna namna yote katika ustaarabu wa nchi itakiwa waondoke bila ruhusa. Hakuna namna, hata kama ni watu wa Mungu. Na wengi mliokoka mnasingizia, baba mjui Mungu, baba mjui Mungu, anakataa wokovu, anamkataa kwa sababu ameokoka, anamkataa. Hata Farao aliwakatalia walipoenda kumtumikia Bwana Mungu wao, lakini Mungu alifanya namna, pigo la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tisa, la 10. Farao akasema nimechoka, nendeni, mpaka aliporuhusu kwa kinywa. Haijalishi baba yako ni Farao, lazima aridhie kwa kinywa chake. Najua mtapenda hii, na mimi sihubiri ili upende, sababu sina mpango wa kugombea ubunge unipigie kura. But I want you to understand. Farao ni mfano mzuri kujifunza. Ndiye alikuwa mzazi wa wale watu, ndiye alikuwa mlezi wao, waliishi nchi yake. No matter what, walikuwa nchi yake, walikula vya nchi yake. Hata kama walikuwa watumwa, walikula chakula cha nchi yake, walilala kwenye malalo ya nchi yake. Hata kama waliteseka, walikuwa nchini kwake. Hata iweje babako ndiye alikutunza, hata kama kutunza mama yako alikuweka tumboni, lazima upate ridhaa Bwana. Hata kama babako hajakutunza, una jina lake, unaitwa kwa jina lake. Hata kama uitwi jina lake, una damu yake. You know my father hakunitunza. Yes, lakini una damu yake. Haukuweka damu ya mbuzi ukapatikana wewe. Hana, unakataa, hakunitunza. Una jina lake. Jina lake ulibadilisha ukaandika jina mwingine. Still you have his blood. Mama yangu ni mkorofi sana. Still ulinyonya kupitia kitovu chake ukiwa tumboni. There is no excuse. Huwa nilikuwa najifunza habari za Farao, namuona Mungu alivyo mnyenyekevu. Jamani, tuna Mungu wa ajabu. Mungu anajua protokali. Mungu anajua order. Ndio maana maandiko yanasema our God is not God of confusion. It's not God of confusion. It's God of order. Mungu anawataka, I'm going to talk to somebody right now. Mungu anawataka Waisraeli waende nchi gani? Ya Kanaani. Anawataka waende wakale asali na nini? Na maziwa. Ana uwezo wa kuwachukua kwa nguvu, kuwatoa kwa Farao. Lakini anasema no, no, huyu ni baba yao mlezi. No, no. I can't do that. Tutafanya triki yoyote ile ajue ukuu wa Mungu, awaachie kwa ridhaa yao. Wewe umeokoka, kwa nini usiombe? Yamtokea au ya kumtokea baba yoyote vile, kwa nini usiombe mpaka baba aliye na Farao ndani mwake akuruhusu kwa amani? Ulikurupuka kuoa ili iweje? Wengi mlio hapa, no, hakuna ridhaa. Let me tell you, zunguka makanisa yote unayojua, hamtakuwa sawa na mke wako, hamtakuwa sawa na mume wako. Kuna mahali uliharibu, msingi wako sio sawa. Hata sasa hivi ama uhusiano ulioanzisha hawana taarifa, endelea, you will see. Na wengi mnatoa taarifa. Kuna wengine wanakuta na pesa, kijana na pesa, ameshawajengea pale nyumbani. Sasa anakuja, baba na mama mjiandae, Januari naoa. Simple like that. Achukulie simple. Hatafuti blessing, anatoa tu taarifa. Okay, unatoa taarifa kwa baba na mama. Do you know what is marriage? Haujui marriage ni taasisi inaanza na ina misingi yake na kanuni. Wewe unajua marriage ni kwa sababu anakuambia I love you, I love you too. That's not marriage. Marriage ina misingi yake ambayo lazima ifuatwe. Na leo watu hawataki hiyo misingi. Watu wanaona kiolela. I don't want anybody anayeandika anaangalia chini. Look at me. Listen, hama kanisa, kaa hapa, utasingizia hawajanisaidia. Hatuwezi, hakuna nabii, hakuna mtu akukusaidia. Mimi wa kwanza kukusaidia mtu kama wewe. Msaada wangu ni kwamba nitakuelekeza baadaye namna kurudi kutengeneza, usijifanye gangwe kwa hela ya ST hapo unayetesa nayo mjini. Hakuna baraka yote. Hata kuja nabii, hata huyo rafiki yako anakudanganya, hata huyo ndugu yako anakudanganya, hata rafiki anakudanganya, you will never be okay wakati hakuna ridhaa ya wale watu. Wengine mna watoto watatu, wengine watoto wanne, wengine karibia mmezeeka, lakini haujawahi kuwa na ridhaa wazazi, alafu you think you are okay. Alafu mambo yote unayopitia unatafuta mchawi. Listen, uliharibu. Hamwezi kuwa sawa. Kuna kitu mkikata na mkeo kina miss. Kwenye roho zenu mna force tu kuishi wote. Mnaomba sana lakini mna force kuishi wote. Kuna kitu kina miss. Mungu alikiweka kitu katika mtindo na mtiririko makusudi. Kuna kitu kinaitwa send off. Send off mnaijua nyie, na send off ya halali ni vitu tofauti. Send off kitanzania au kiafrika kwa watu wengi ni sherehe. Send off sio sherehe. Send off ni ridhaa, sio sherehe. Na ndio maana vijana siku hiyo wanaandaa send off wenyewe, wanaalika wageni wenyewe, baba na mama anaalikwa kwenye send off. That's not send off. To send off, yani kukutoa, ni wazazi. Na sio sherehe, na sio lazima iwe sherehe. Sherehe ni nzuri, ni utamaduni watu kuitwa na kadhalika, lakini send off ni maneno yao. Yale maneno ya kukusema unaondoka, yale ndio send off. Nimeshuhudia baadhi ya send off wazazi hawapo. Hapo zinaitwa send off. How are you been sent off? How? No, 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 there is no your father, no your mother, send off. Which kind of send off is that one? Send off sio vyakula vinavyoliwa kwenye send off. Send off sio sare mtakazoshona, mnahangaika na sare. Send off sio idadi ya watu waliokuja kwenye send off. Send off ni maneno yao ya ridhaa na kila mtu lazima yasikie. Hayapo, that's not a send off. Usilete ulimbukeni. Taasisi ya ndoa haijaanzishwa na wewe, haikuanzishwa na kabila lako, imeanzishwa na Biblia, haijaanzishwa na shetani. Lazima tuangalie msingi wa Biblia. Mtu anakuaje anapoenda, ana nini vinafuata. Mzazi anahusika na ndoa, acha kumweka pembeni. That's why you are not okay mpaka leo. Your mother is out, your father is out. Nikupewa tu taarifa za huko juu. Kuna watu hapa wanaweza kuwa wanatengeneza ndoa hapa Dar es Salaam, wanakaribia kuoana, wanakaribia kila kitu. Watu wameshachanga, wamefikisha hadi milioni ngapi huko, mzazi hajui. Anakuja hivi, unajua mama naoa, surprise! Surprise! Mami, ndo yale malezi niliyowaambia. Mami, surprise! Guess what? Guess what? Hapa ana gari hapo, ameenda nyumbani, mwanamke amemwacha kwenye gari. Guess what? Anamfumba macho. Tara! Anamfungua macho, anakuta mrembo kakaa pale. Ndo nani? Ndo mkweo huyo. Oh, kwa sababu umeleta mchere na nini kijijini pale Kela, hana jinsi. Sababu pale uko pale wapi Nzega. Umempelekea kabox ka hela. Alafu sikiza sentence naenda. Mama, tulishamaliza kila kitu. Kamati ilishamaliza kila kitu. Nimekuja kulisha tunaoana by next month. Mzazi anakaa nyumbani, anatamani aseme lakini hawezi kwa sababu ndio unamtunza. Na hii ni mbaya, mzazi kunyamaza kwa sababu anakutunza ni mbaya. Anakaa chumbani, mwanangu anakuja kuniambia leo, ila ananyamaza. Kile kitendo cha kuweka tashishi, ile dukuduku aliloweka ndio litakuwa dukuduku la ndoa yenu. Ile ndio zawadi ya kwanza ya ndoa yenu kutoka kwa mama yako na baba yako. Ile dukuduku aliyokuwa, ile kitendo cha kumuona huo mkwe akaweka dukuduku lile na mkaondoka bila kuliondoa dukuduku, ndo zawadi ya kwanza ya ndoa yenu. Kwa hiyo mtaishi hivyo hivyo kwa dukuduku. Akitoacho baba na mama huwa kinaenda kwenu. Hapo stoa mambo yameandikwa wapi? No, kwani kuweke sawa nitakuonyesha. Ndoa nyingi hapa mlioko hapa mnaonitazama ziko hivi. Alafu unatafuta namna ya usasa ya kukava. Biblia haiangalii usasa. Biblia ina uzamani, ina hali ya sasa na ijayo, ina kila kitu. Usiletee usasa. Biblia haisemi usasa tu, inaongea yaliyopita, yaliyoko na yanayokuja. Kwa Biblia imekava kila eneo. Wewe sio wa kisasa kuliko Bible. Sambamba na hiyo ridhaa, ndoa usiotoa mahari haina msingi. Kuna watu leo mnadaiwa mpaka leo mahari. Hivi wewe mwanaume, wewe ni jambazi kiasi gani? Na ngoja nikusaidie. Unakula na marafiki zako, wengine walevi, unalewa na marafiki zako. Utoe mahari ya mkeo, alafu unamwambia I love you my wife. Na wewe unaona itikia I love you my husband. Unapendwa, unafikiri unapendwa wewe. Hajaonyesha thamani kwenu, hajatoa mahari, anakupenda. Ulikimbilia nini? Ulichokuwa unakimbilia ni nini? Uliona tangazo wapi kwenye redio gani na gazeti gani kwamba ndoa zimefungwa? Ulikimbilia nini? Kitu gani kilikufanya ukimbie bila ndoa, bila mahari? Ona unavyoteseka, ona ulivyochakaa, ona usivyo na thamani, ona unavyotukanwa. Maana ulichukuliwa bure, mtumba.
Ni bure. Mtu anakuchukua na kuweka ndani bila mahari. Una watoto wanne watano unazaa tu, unazaa. Na hayupo, yuko mbali, akija ni kukuzalisha, hajatoa mahari. Upo tu. Mbona wewe beiche sana? Mbona wewe dezo? My husband loves me, kwa sababu akija anakuja tu na dola 2 anaweka hapa. Hizo dola angekuwa anazo angeanzia kwa wazazi. Unafiki, huwezi kuja kuonyesha dola mbele ya mkeo hujaenda kwa wazazi. Mahali sio kumnunua mke. Mahali sio kulipa fadhili za wazazi. Mahali ni kanuni. Simple like that. Kwa sababu kama mahali ni kumnunua mtu, hakuna mtu mwenye thamani ya hela. Kwa hiyo haipeleki mahali ili kurudisha fadhili. Na kama vikithaminishwa vitu alivyofanya huyo mtoto, huwezi kumlipa. Kwa hiyo mahali simple ni kuonyesha kuthamini basi na kufuata kanuni. Mko kanisani, wengine wazee kanisa, wengine nani, hujai kutoa mahali. How do you feel in your heart? How do you feel? Hujatoa mahali. Na kanisani hapo ongezeni mkazo wa kuwa mnauliza vema kabla kupokea watu kuwafungisha ndoa. Hivi vitu ni vya msingi, usifungishe ovyo ndoa. Kama mna ridhaa ya wazazi, cha pili, kama mna mahali, ndoa imeanza kwa kujenga kwenye nini? Juu ya mchanga. Maandiko yanasema kama tulivyoona katika kitabu cha Luka ya kwamba nyumba iliyojengwa kwenye msingi juu ya mchanga, ikija dhoruba inaanguka. Kuna wakati mwingine vitu vingine mnashikiliwa ndoa yenu sio kwa sababu mnaomba sana, baraka na maneno ya wazazi yanashikilia hivi. Dhoruba, na usiondoke hapa, mnadanganya tu kwenye uchumba. Kupishana kupo, labda kama mmoja jini tu. Watu mliokulia nyumba hii, mwingine akakulia kule, kabila hili, mwingine kabila hili. Hata kama kabila moja, nyumba hazifanani malezi, lazima mtapishana. Wakati wa dhoruba, wakati wa kuishiwa, wakati wa maneno, kuna nguvu ya msingi itawashikilia ni maneno ya wazazi. Hamna maneno hayo. Una maneno ya marafiki zako waliokuchochea, huyo mzuri mwanangu, huyo mzuri, maneno ya marafiki. Usimwache mwanaume huyu, marafiki mashoga. Hayana maneno yale nafasi katika ndoa. Especially mijini ndo kuna ulimbukeni umezidi. Huwa kuna kipindi natangaza mambo na kuna kipindi nataka niyafuatilie, na nilishahidi hili jambo. Na naahidi tena, na nisipolifuatilia sidhani kama nitaacha kulifuatilia. Nitaanza kufanya follow up ya moja moja kuuliza kama ulitoa mahali. Si lengo la kukudhalilisha, usituletee laana humu ndani. Unakaja mwanamke tunaona watoto watatu, wanne, watano, wasita, hujawahi kwenda kutoa mahali. Wengine kwao hawaendi kabisa. Mmekosea msingi wa hiyo ndoa. Wengine mnanisikiza wanatamani kulia, mmeo alikufa bila kutolea mahali. Kama alikuokota tu. Wengine mliondoka, mlitumwa na baba zenu sokoni kununua kitu, haukurudi mpaka leo babako anasubiri. Mpaka leo anasubiri wapelekee sabuni aliyokutuma. Wengine vijijini walikuwa wanaenda kusaga unga. Walipoenda kusaga, wakutana kijana, hajarudi mpaka leo, mama anasubiri unga. Ndio maana mpaka leo naona unasubiri kupata mtoto, na kama mamaka anavyosubiri unga wake. Kuna maisha mnaishi ambayo yana matobo sehemu. Sio, kuna sababu za maisha mabaya ziko nyingi, lakini kuna mojawapo ni hii, ukichunguza unajua kuna jambo fulani sina baraka. Hebu tuone mfano, angalia kitabu kile cha Mwanzo. Kwa nini ndoa ni msingi? Kwa sababu watu wanapooana wanasema wanaanza maisha mapya. Ile neno kuanza, anza meaning a foundation. Hata alipokwisha kumnywesha akasema, hii ni story ya mtumwa wa Abraham. Listen to me. Hii ni story ya mtumwa wa Abraham aliyetumwa na Abraham, Abraham akiwa mzee, akamtuma eneo la kwao. Kwa mfano Abraham alikuwa mhamiaji. Let's say Abraham alikuwa Mtanzania akaenda Kenya. Alipozeeka akamwambia mtumwa wake, kamchukulia mtoto wangu Isaka mke nyumbani kwetu wapi? Tanzania. Alimwambia nenda kwa ndugu zangu na watu wangu kule nyumbani ndo kamchukulie mke. Isaka yule mtumwa akamwambia Abraham, akikataa kuja na mimi, akasema wewe nenda, mimi nimekuwa mwaminifu mbele za Mungu, Mungu hawezi kuacha, hawataacha kukubali. Sasa je, alienda akamchukua hivi hivi? Ngoja uone. Hata alipokwisha kunyesha akasema, na ngamia zako nitawatekea. Huyu ni Rebeka. Na ngamia zako nitawatekea hata kwa watakapokwisha kunywa. Huyu ni Rebeka, amekutana na mtumwa. Mnajua alivyofanya yule mtumwa, alikuwa anamjaribu, akamfanyia ukarimu. Mimi sihubiri juu ya ukarimu wa mwanamke leo. Akafanya haraka, akamwaga maji ya mtungi wake katika birika, akapiga mbio kisimani ateke, akawatekea ngamia zake wote. That's not my point. Basi yule mtu akamkazia macho. Huyu mtu ni nani? Mtumwa wa Abraham, anayetafuta mke wa mtoto wa Abraham anaitwa Isaka. Basi yule mtu akamkazia macho akanyamaza, ili ajue kwamba Bwana amefanikisha safari yake ama sivyo. Ikawa ngamia walipokwisha kunywa, yule mtu akatoa pete ya dhahabu. Ngoja uone. Uzani wake ulikuwa nusu shekeli na vikuku viwili vya kwa mikono yake. Uzani wake ulikuwa shekeli 10 na dhahabu. Ni utajiri mwingi sana alipewa yule msichana. Akasema, u binti wa nani wewe? You see? U binti wa nani wewe?
Angekuwa msichana sasa hivi anasema wazazi wa nini jamani, twende. Jamaa anajua procedure. Huu binti wa nani wewe? Tafadhali uniambie, je, iko nafasi katika nyumba ya baba yako tupate mahali pa kukaa kwa muda? Nije tuyajenge. Yes, mdada ashakubali. Na yule jamaa ashathibitisha ndio, kwa sababu aliweka vigezo ajue kama ni wa Bwana. Angekuwa mtu mwingine amethibitisha njia ya Bwana, asingehitaji wazazi. Akasema mimi ni binti wa Bethueli mwana wa Milka aliyemzalia Nahori. Tena akamwambia huyu sasa, unaona dada anavyojitambulisha? Anaongea ukoo wake. Leo kuna watu wengine hataki kuongelea ukoo wa babu kwa sababu babu huko ni mgonjwa, babu kuna mwingine ameparalyze, hataki ujue mambo ya babu huko. Tena kutajia baba mkubwa aliyeko Mbezi, wala sikutajia baba yake aliye Sengerema. Ndio maisha aliyoko hapa. Tena akamwambia kwetu kuna majani na malisho ya kutosha na mahali pa kukaa wageni. Yule mtu akainama akamsujudu Bwana. Akasema na atukuzwe Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahim, ambaye hakuacha rehema zake na kweli yake kwa bwana wangu. Bwana akaniongoza mimi nami njiani hata nyumbani ya ndugu za bwana wangu, yani Abraham. Basi yule msichana akapiga mbio akawaambia watu wa nyumba ya mama yake mambo hayo. You see? Akaenda kutoa taarifa. Mama, kuna mtu huyu, mnasemaje? Mimi na vikuku nivirudishe au akuvificha? Mwingine angechukua vile vikuku akaficha, akasema hivi, wakinikataa hivi nabaki navyo. Ile misingi ya kuweka kwenye mapenzi, kwenye nini vitu. Alienda akaonyesha. Na Rebeka alikuwa na kaka. Akaenda hadi kwa kaka, hadi kwa brother. Leo hii mabinti hataki kuelewa na brother, hataki kusikia maoni ya kaka. What nonsense. This is the Bible. Na Rebeka alikuwa na kaka jina lake Labani. Labani akatoka mbio akamwendea yule mtu kisimani. Ikawa alipoiona ile pete, maana yake hakuficha. Kaka huyo. Ikawa alipoiona ile pete, shemeji mtu huyo, na vikuku mikononi mwa nduguye, akasikia maneno ya Rebeka nduguye akisema, hivyo ndivyo ulivyoniambia mtu huyo. Basi akamjia mtu yule, na tazama amesimama karibu na ngamia kisimani. Akasema, karibu wewe uliyebarikiwa na Bwana, mbona unasimama nje? Kwa maana nimeiweka nyumba tayari na nafasi kwa ngamia. Na mtu yule akaingia katika nyumba, akawafungua ngamia, naye akatoa majani na malisho ya ngamia na maji ya kutosha ya kuoshea miguu yake na miguu ya watu waliokuwa pamoja naye. Akaandaliwa chakula, lakini akasema siri mpaka niseme kwanza maneno yangu. Akawaambia haya, sema. Unaona utaratibu? Akasema mnanipa chakula? No, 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 mimi kuna binti yenu tunamtaka hapa. Mimi siri mpaka mniwaambie ninachokitaka. Huu ndo ustaarabu. Ndugu zangu, huu ndo ustaarabu. Achana na habari hizo, unaweza kwenda kuangalia habari za Yakobo the same. Na sisi mwongozo wetu mkubwa sio TV, sio filamu za Kinigeria, sio filamu za Kifilipino, ni Bible. Akasema kaeni. So ukiendelea na story akaanza kueleza, mimi na bwana wangu anaitwa Abraham, ni bosi wangu. Abraham anatokea maeneo ya kwenu, aliondokaga zamani kwenda kuishi huko. Abraham amesema ni mzee sasa hivi. Mnamkumbuka? Akasema haya tunamjua Abraham alikuwa anaishi hapa. Basi Abraham amesema hivi, mwanae Isaka hawezi kuoa watu wa binti za kule, anataka huku. Kwa hiyo mnasemaje? Ukiendelea na story, wakambariki ndipo akaondoka na Rebeka. Lakini leo mdada amekutana na mkaka ana Ferrari. Kwanza shapanga maneno, mama akikataa, nitamuuliza mama, nataka nife maskini kama wewe. Wengi ambao mpati ridhaa, amko sawa. Nisisitize neno hili. Marufuku kuishi na mtu hujamtolea mahali. Hapa muitikie, I don't care. Usikae na mtu ni dharau. Wewe mwanamke upendo. Kwanza na wewe una hujui kujitathmini. Mwanaume wako unakuta ana nyumba mbili tatu, anashindaje kutoa mahali? Okay, mwanaume wako anakunywa pombe kila siku, anashindaje kutoa mahali? Anashindwaje? Alafu nafikiri ananipenda, anakupenda kweli? Kweli, yani tuongee kiukweli. Kweli. Mahali sio kununua, mahali ni kuonyesha kuthamini. Ni inaonyesha thamani yako. Na wala katika Afrika thamani mahali ukomolewe, isipokuwa familia chache chache zenye tamaa. Lakini katika Afrika mahali ni kitu ambacho ndio kiweka. Ndio maana kuna kusema una ngapi? Una hii. Na ili ufike mahali mkubaliane. Na ikishindikana katika Afrika wanasema okay, unaweza kutoa hivi kwa baadhi ya makabila, ukaendelea kutoa. Wanachokitaka angalau umeonyesha thamani ya mtoto wao. Na thamani haiko kwa mwanaume. Hiyo ni kibiblia, kwa sababu mwanamke ni inawakilisha nini? Mwanamke kibiblia anawakilisha kanisa. Na ndio maana Yesu alitoa zawadi msalabani kwa ajili ya mwanamke ambaye ni kanisa. Hatukumtolea sisi zawadi Yesu. Yeye ndiye alitoa damu kwa ajili yetu. Mwanamke ambaye analinganishwa na kanisa ndiye anatolewa mahali, sio mwanaume. Kama ukikaa na mke wako bila mahali, ni sawasawa na kanisa kukaa bila damu ya Yesu. Yasema mwanamke ndio kanisa. Mwanamke ni sura ya kanisa, mwanaume ni sura ya Yesu Kristo. Yesu Kristo akutuchukua sisi kama kanisa. Kanisa linaitwa ni mke wa Kristo. Tumeolewa kwa Kristo, haijalishi jinsia zetu.
Kanisa ni mke wa Kristo. Alitununua, Biblia inasema tumenunuliwa kwa damu ya thamani, si kwa fedha wala dhahabu, bali kwa damu yake ya thamani. Najua tukienda kwenye mahali tukatumia neno kununua likae vizuri. Hata tuondoe kununua, tuseme kutoa. Tumia neno kutoa. Unakaje na mwanamke hujatoa mahali? Yesu mwenyewe hakukaa na sisi bila kutolea mahali. Alikufa msalabani kwa ajili yetu. Kabebe zege. Yesu alikufa kwa ajili ya sisi ambao ni kanisa mwanamke wake. Kabebe zege, nenda mitaroni, tafuta mahali ya mkeo, acha ujinga. Yesu alipigwa msumari ili atutolee mahali. Na mwanamume, Biblia inasema mwanaume ni kama Kristo. Mwanaume gani hawezi kuteseka kwa ajili yako? Alafu anasema he loves me. Maandiko yanasema Yesu akapigwa msumari ili atutolee mahali. Mahali ni damu yake. Akapigwa taji ya miiba atutolee mahali. Akawekwa msalabani atutolee mahali. Akafia msalabani atutolee mahali. Wakamdhihaki atutolee mahali. Anataka tu atutolee mahali sisi. Akasulubiwa uchi mbele ya watu atutolee sisi mahali. Wewe unashindwa kwenda kudhalika kutafuta hela, kwenda kutafuta tenda ili umtolee mke wako mahali. Wewe visingizio kila wiki unairisha, mwaka wa tatu unairisha, mwaka wa nne unairisha. Huna baraka wewe za wazazi. Na wewe kichwa kukurupua kwenda kwa mwanaume bila mali ni nini? Mbaya, mbaya zaidi. Au achana na mali, ridhaa, ridhaa. Ili hata basi mama kusema nendeni labda mtatafuta mtatuletea. Hata ridhaa ya wazazi hamna. Hamna ruksa. Kuna wanaume wengine wana roho mbaya. Wanaume kuna wanaume wana roho mbaya. Anataka ujue wazazi wa upande wake, yeye hajawahi kwenda hata kujisema. Na mama yako akiugua ubaba hawezi kubali aje kwa sababu anaona aibu ya kutolea mali. Ila mama yake anakuja anakaa pala kiume. Huu ni ujinga. Huu ni kuonyesha kama mwanamke ni chombo cha kufyatua watoto tu. Na usijishushe thamani. Listen, ndoa hazijafungwa kutokuwepo. Haraka yako ilikuwa ni na wewe nao unakaa na haraka mno, sio uko na washo, mimi sielewi. Una leo unajuta. Yaani umewekwa kama jalala hapo. Mbaya zaidi mwanaume wake anakuacha, anaenda na wao mwingine kwa mahali. Ona unavyodhalilika. Ona unakimbia unifii wewe ni mwanamke mrembo kuliko wote duniani, ngoja niende ananipenda sana. Acha ujinga wewe. Ona sasa amekuacha ameoa mwingine kwa mahali. Ona hiyo, ona ulivyodhalilika. Ona hiyo aibu. Kengine kako mkakaribia kana kaolewa, kengine hapa hapa. Hawakajui kwao. Na ngoja ni mwai, wewe ni mwai kwa sababu ulisikia kaka ana dada mwingine, kwa hiyo unataka umwai. Unamwai nini? Ni mashindano Olimpiki. Mwache kama na haraka, which means ashakuonyesha njia huyu hakufai. Wamama wengi naona nyuso zenu hamjatolewa mahali. No. Naziona nyuso zenu zinaongea. Nyuso zenu zinaongea hamjatolewa mahali. Na karibia mume wako anakufa na anaumwa na unajua anamalizia siku. Muwai kabla hajakata roho. Kwa wale ambao ndoa zimeharibika na huenda mwanaume wako amekufa au hakuna namna ya kurudia, siku nataka kuolewa tena, usifanye makosa. Wanawake ambao mnakaa muda mrefu bila kuolewa ndio shida. Wadada, unaamua kwenda hivi kwa sababu ya muda. Listen, usijidhalilishe kwa sababu ya time. Mahali sio kitu kikubwa, ni mahali ni maelewano. Ukiona familia inashindwa kumruhusu binti yao kuolewa kwa sababu ya kiwango cha mahali, hiyo familia ina shida ya. Hiyo familia ni opportunist, wanatafuta hela hao. Lakini familia inayothamini mtoto anaenda kuishi na wana maisha mengine baada ya hapo, wala hawaweki maviwango ambayo yanatawatesa. Na ninyi wekeni viwango ambavyo ni reasonable. Kuna kijana wangu alishindwa kuoa hapa, sio kumtaja jina, sio kawa balaa. Eti baba anataka ng'ombe 200. Na kaka ameshindwa. 200 cows hapa kanisani. Kwa hiyo ndio unataka mponeepo. Basi kaka hata na kazi. Kazi hana hiyo hata milioni 20. Mzazi anataka ng'ombe 200 ndio pa kutokea. Haya, mwanamke kwa ng'ombe 200. Maharage anayapika yamesimama hivyo hivyo. Maharage yamegaraliza. Unaiva uivi, hatuivi. Listen, nyinyi wadada ni washauri. If you are not ready for marriage, just fanya mambo yako huko and usiolewe, sawa? Ndoa sio mchezo mchezo, ndoa sio zile mnazoziona kwenye katuni, eh? Sawa? That's not marriage. Acheni ujinga. If you are not ready for marriage, marriage ni kitu kingine, something serious. Biblia inasema alichokitafutia mstari, alichokiunganisha Mungu. Aha, kumbe Mungu anahusika. Na leo nitaongea jambo la ajabu na ina hakika wengine hamtanielewa. I don't care. Sio kila ndoa Mungu ameunganisha. Nasikia wanawake wanaomba, alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikiunganishe, wewe unaniingilia. Una hakika Mungu alikuunganisha? Tusome wote. Na unagundua ndoa mwanzo, kwenye mwanzo wake Mungu lazima aunganishe. Sasa problem ni moja, watu hawatafuti blessing ya Mungu. Hawatafuti. Watu wengi hapa mkishafanya ujinga wenu ndio mnatafuta hapa. Why mkwanza na sisi?
Na hamtakuja kumuona Mungu anatokea pale chumbani anaunganisha. Mungu ametuma watumishi, simple hapo ni watumishi. Na unatakiwa usimamie swala ndoa. Ndio msikize. Mnaweza kufanya ujinga wenu wote, msimeshe neno ndoa kama mko tayari. Ndoa ina mambo yake, ndoa ina taratibu zake. Kuna taratibu za kule nyumbani kwa kuna taratibu za kanisa. Zinaitwa ndio taratibu za kimungu za nyumbani mwa Mungu. Leo mna ndoa, hakuna neno lililo kutoka la pastor. Hakuna neno lililo kutoka la mtumishi wa Mungu. Hakuna. Mna ndoa hii ipo tu. Mnalindwa na nini? Mnalindwa na nini? Mlikuwa na haraka za nini? Mlikosa mtumishi? Makanisa yako mengi. Kila kanisa ina utaratibu wake. Mlitakiwa mtafute kanisa ambalo utaratibu unakubaliana na mlivyo. Hauwezi kukosa kanisa bwana. Wewe ni mwongo. Makanisa yako mengi, kama utaratibu hapa ni kuna kanisa ambao utaratibu si mafundisho miezi mingapi. Unaangalia panapofaa, lakini lazima upate taratibu ya Mungu. Lazima tunaposema Mungu ameunganisha, Mungu anaunganisha hapa. Ni sawa sawa kusema Mungu anaokoa. Mungu hajawahi kuja kuhubiri, anatumia wainjilisti. So usije ukachukua simple. Mungu ameunganisha, sio lazima mtu. Mungu anatumia watu. Nikikuuliza umeokoka utaniambiaje? Nijibu kwa sauti. Umeokoka? Ni umeokoka? Mungu leo kuja kukuhubiri uokoke. Ulisikia utumishi sio? Lakini unasema Mungu amefanyaje? The same unaposema Mungu ameunganisha, ujue kuna mwanadamu anayetumiwa na Mungu. Ni nani mwanadamu anayetumiwa na Mungu kwa ndoa yako alisimama katikati? Alafu mnaendelea tu, mnaendelea na watoto, mnaendelea tu, mnashangaa kuna vitu ambavyo ni vya ajabu, hata balaa nyingine, hata mnalaani uzao unaotoka tumboni. No blessing. Msingi ukiharibika, jibu wote. Jibu wote na wale wanaonitazama. Msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kuna nini sasa kilichobaki? So watu wanaishi kwenye misingi ambayo imeharibika, destroyed foundation. Ndoa hii ina shake shake, iko juu juu. Hakuna ridhaa wazazi, hakuna mahali iliyotoka, mbaya zaidi, hakuna blessing. Ngoja niongee jambo jingine hapa ambalo nilikuwa nataka niwahakikishie. Na lilikazie. Ni hivi, sio kila ndoa imeunganishwa na Mungu. Ndoa yote ambayo neno la Mungu halijahusika, neno la Mungu halijahusika kubariki, Mungu hajaunganisha. Je, hawa watu ni mwili mmoja? Yes. So Biblia inasema hata aliyeungwa na kahaba pia ni mwili mmoja. So kuwa mwili mmoja ni simple kuingiliana, you know what I mean. Lakini kubarikiwa ni kitu kingine. Comfortable. Watu wanasali, hata humu. Wanasali. Yuko sawa kwa sababu tu wana maisha, wana gari moja mbili, anaishi. Mbinguni wakiangalia orodha ya ndoa zilizobarikiwa, jina lako hamna. Alafu kila siku God bless my marriage, wanakuuliza how? Which marriage? How did you start? The way you start matters. Neno kuanza ni msingi. Unapoanza jambo linaitwa foundation. Kanuni za uanzilishaji wa vitu mnazikiuka. Nisikilizeni naongea. Ukinijibu nione mkono wako, nisikilizeni naongea na kanisa hapa. Kanuni za uanzilishaji wa vitu mmezikiuka sana. Mmekiuka kanuni za akiba. Wengi mmekiuka kanuni za malezi. Mmekiuka kanuni nyingi ikiwemo kanuni pastor, shida iko wapi? Gharama iko wapi? Kuja na mtu wako. Problem, napenda sherehe. Na wengi suna ni wadanganya. Send off ambayo naijua mmegeuza kuwa sherehe. Haya, ndoa ambayo naijua mmegeuza ndoa kuwa sherehe. Watu mnashindwa kuwa kwa sababu mnapanga vitu vya thamani. Mnashindwa kuja. Nilienda Arusha bwana, nikakuta ndoa moja. Nikatamani ningefungia hapa. Jamaa akaja na mdada. Akakuja na mdada, aisee, hana watu wa show. Dada na ana gauni lake safi la harusi na amepiga suti yake pale, hana mpambe. Akaja na kama wote, nifungishe. Mimi nakataa wapi? Nikafungisha. Kwa hiyo nilikuwa ni ndoa mbili. Kwa hiyo wapambe akawa anatumia wa huyu na anafuata nyuma. Zilikuwa ndoa mbili. Wala ukimwangalia kaka dada comfortable, they are smiling. Hakuna aliyejikunya akasema hii ndoa safi sana. Hawa wanajua maana ya marriage, lakini siku hizi mtu akitaka kuoa kasheshe headache. Kwa sababu hajui baraka zinapatikana madhabahu, nafikiri iko kwenye gauni. Hata akikwambia wow, ona baraka unazopanda mabinti siku hizi. Wow, kwa gauni. Kwa hiyo wanapokea baraka za wow, wow. Mwishowe kwa sababu ya hizo baraka panakuwepo na vyura nyuma. Wow, wow, ndio mnazotaka. Wow, wow, wow. Gauni wow, vyura wanasema tunaitwa. Unashangaa mkienda ndani mnasikia kwa nyuma wow, na vyura wao wanasema tuendelee kumwambia. Wow. Lazima ujue what is marriage. So usimpress watu. Hizi kelele za watu zisikuvimbisha kichwa. Harusi yako ilikuwa kubwa, then what? Ili weje sasa baada ya kuambia vile?
Stress, kijana anatafuta suti sijui ya ajabu, binti anatafuta nguo ya baba, hivi taifai, anataka atasafiri, apate nauli ya ndege, aende apate nguo. Anataka kama fulani, anataka kama fulani, anataka kama fulani. Siku akipigwa na upigwe sasa. Simple, yani ndoa ni hapa. Haya mengine mbwembwe. Mtumishi wa Mungu achukue Biblia, atamke neno, awabarikie uzao unaokuja, awawekee ulinzi, aombe amani juu yenu, aombe mbarikiwe uzao mwema. Then kwa neno la mtumishi ndipo tunasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asi. Wewe unapiga kelele maombi, niombe, Mungu ameondoka hataji kurudi. Uliunganishwa na nani? Nitakuwa nauliza swali. Nani alikuunganisha? Mkachukuana afu unasema Mungu aliunganisha. Mungu aliunganisha ba. Acha kumtania Mungu na atakutandika siku moja kwa maneno yake kipumbavu wewe. Kutana ba hapo, mlikutana ba afu unasema Mungu aliunganisha. Alikuunganisha ba. Tana mjini tu hapo Mlimani City Mungu akaunganisha. Mlimani Mungu naye akawa ananunua baga. Mlikutana naye hapa ananunua baga. Haichokiunganisha Mungu, uliungwa na Mungu. Wanawake wengi na wanatumia neno in prayers. Alichokiunganisha Mungu, swali Mungu aliunga. Mlifuata procedure za kimadhabahu. Maandiko yanasema, unajua mkisoma Biblia hamwezi kuona hivi vitu sometimes. Alipoenda Rebeka alipoenda, mtu aliyebariki ndoa ya Rebeka ni nani? Sio Abraham, ni mama yake. Kwa sababu zamani watumishi hao walikuwa ni wazazi, at the same time ni spiritual fathers na spiritual mothers. Maandiko yanasema akamuita Abraham, amini, akamuita Isaka, akambariki, akamwambia nenda ukamuoe Sara. Mama yake, amini, ukamuoe Rebeka, mama yake. Alimbariki kwanza, akamuombea, nenda. Listen to me, nani alibariki ndoa yako? Mimi unajua bana, niende mpaka kanisani nikaona wanachelewesha mafundisho yao mazito. Sasa angalia uzito wa mafundisho yale na uzito wa laana ulionayo, kipi kizito zaidi? Na unajua una laana kabisa. You are not okay with your wife. Unaniangalia hapo, unajua ninachokihubiri. You are not okay na huyo dada. You are not okay na huyo kaka. Mko hovyo. Ile love iliyokuwepo unaona kabisa hamna. Hakuna kitu cha kukubeba huko chini. Hakuna neno la pastor, hakuna neno la mama. Hakuna, yani vyote wengine vyote hana. Kwa tulikutana chuo wa Uingereza. Mnakuja mezani ndo naanza, pastor naomba nipangie ratiba ya kubariki. Omba siku hiyo nikute vizuri, nitakujibu vizuri. Mnachukulia watumishi ni cheap cheap, watumishi cheap cheap. Nikija na hela nampa mtumishi, bariki ndoa yangu cheap cheap. Wakati unaenda huko unasoma, hatujui kama una mwanamke, hatujui. Nitakuja nitafuta makanisa madogo madogo haya, nitaambia na sadaka. Njoo kwangu, kuna siku utanikuta vizuri, unijui. Njoo.